Hapo after game hapo wametupiga hapo, wanawaletea majuice, makeki. Culture shock hivi. Kwanza I saw ukiingia RV hivi. Culture shock inaweza kutandika mbaya like.
Labda hiyo culture shock niliwapiga kwanza mental before mkapigwa gao.
Alafu maybe hadi wako na indoor arena ya bake hivi nini. Unajua hujaisikia watu wakicheza nini hizi leo.
Eh,
Sema tu mambo gani?
Mlipatana na Mangu anyway.
Mangu alikuwa niliwapiga, mimi niliwapiga maisha yangu yote. Robert amekuja kunipiga juzi.
High school umesema kwa nakupiga ama mko mnapatana high school?
Robert hajawahi nipiga. Hivi kwanza kuna ni high school amkuwa Fladis. Nimekiki hivi ball. Hiyo ni chasers bana.
Wewe ndio umefika wa kwanza.
Sasa
Wacheki at least game yenu na KCB ilimarketiwa, wasema Jerry Lola Cup sijui nini nini. At least ilifanya wasee wakakama hata kutoa 300 haikuwa uma hivyo sana.
Nini ilimarketiwa na nani?
500. Ilikuwa 500?
Ilikuwa 500.
Simesema 500.
Game ya
Lakini wakuone mnaekaje game ya KCB na Strathmore 500 nyi KCB na mko na pesa ya bank.
teams kubwa zikipatana. Wewe tulia, game teams kubwa zikipatana game.
Wewe si uliingia bure. Si uliingia bure.
Media.
Nilikuwa na tag bwana, wewe acha.
Na mimi ndio tunaongea. Unajua kuna msee maybe ni fan wa Strathmore bana. Anataka kuja game lakini umemwekea 500, it makes sense.
By the way ni kweli.
Game ya Kenya Cup pale inafaa kuwa 250. Ona game ya Mashemeji Derby leo ni game kubwa, regular ni 300. Alafu Kenya Cup KCB Strathmore anatokea 500. Mwamba na NYS mnaweka 300.
Mwamba championship.
300.
Championship wanalipisha. Walituambia mnataka walipe rent ya Gon aje.
Okay.
Okay.
Itakuwa Gon case wasipolipa.
Nitakupeleka kwa bano wewe.
Alo, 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 alo. Marseizi hapa. Sema hiyo ra.
Leo Matoke, Strathmore Leos fan.
Welcome to Rogue Rugby TV, the podcast where we dive into the heartbeats behind Kenyan rugby, the stories, the struggles, the comebacks, and the growth.
Alo, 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 alo. Marseizi with an R over here. Ukipenda unasema hiyo ra, ama ukisema tu ra nitaitika. Ama useme tu R. Uko tu sawa. On the farthest end tuko na Mkisi, the Jinx master himself, LM Mandizi.
Hiyo jina ni kubwa ukiendelea kuidisrespect. Mimi ni Leo Matoke, Strathmore Leos fan. Tuko na introduction kwa ni yako. Oh, na tulipiga blood by the way, just reminding you at home. Alikuwa tupige KCB kama si ile kidogo.
Msaidie kamera uone.
We, kila mtu afocus on his team by the way. Kila mtu afocus on his team.
The guy with the biggest forehead than the girlfriend, Mzee Moyoni. And before tuendelee, moving forward, Kizungu imepotea guys, but bear with me.
Bora manzi yangu ananipenda.
The guest of the day, the brains behind Strathmore Leos attack, Strathmore Leos success, none other than Arnold Schofield Muita.
Arnold Muita. Yes.
True definition of rugby is not about the size, but about the brains. He's got the brains. Size of Albert Cook's body. Kijana amejaza akili chungu mzima. Currently, I rank him as the best halfback in Kenya. Wewe sijui unaona aje? But usitake kuungana na mimi, nitafute tuone. Na kuja na facts, juu mimi niko nazo. Anyway, Arnold, how are you?
I'm fine.
Uko sawa?
Kabisa.
Jana brains zilipotea?
So relax.
Okay, but lakini swali tu. Unajua mimi tangu nianze kucheza rugby, mimi sijaipigwa 70. 70?
Two.
Lakini umepigwa 60.
Wewe una compare, but mshaipigwa 88 bado.
Umemake semis ya Kenya Cup.
Naenda kumake.
Swali ni umemake.
Okay, sijai make.
Hujai make, right?
But unajua sahi history haiandiki ati tuliifika semis ya Kenya Cup.
Yes, no, of course.
Ila tukiangalia recent history tunaona jana mlipigwa 72.
Yeah, najua.
14.
Na pia recent history.
Na game one recent history nasema tuliwapiga hao.
Kwani mlikuwa 14 men?
Yes.
So mimi sijakata mlitupiga, you are the better team on that day. Sijakata. Alafu mkashinda game 2. Same results. Alafu sasa KCB kasema aje, juu first two games mliponea hizo scores combined, wacha tuwapige tuongeze kitu juu.
Double. Uzuri hamjacheza na wao.
Si ni sawa tu game. You win some, you lose some.
Of course. Hamwezi shinda kila kitu.
But niliona jana, nimeona hapo tu hiyo logo yenu.
Unajua Kenya.
Sinakuanga Strathmore Leos.
Wewe acha mambo mingi.
Sasa imeandikwa pale, imeandika Kaizen, wamecancel wakaandika ni Kazeni.
Si tusome ndio tunajua venye iko matoke.
By the Asin, that's not right. That's not right. We are just university students and we can compete. Na Series sevens ibaki sevens bana.
Jamani.
Yaani utapata na Embu, haina shida.
Umesema sevens ndo unawangoja.
No, tunajua mali tunaweza wapiga.
15 umekubali. Na message to Kabras.
A message to Kabras.
Sasa tuna focus na one game at a time.
Kabras.
KCB.
Sina any message to them.
Si KCB imeisha, utafocus aje ni imeisha?
Sasa hii tuna focus next tuko na Zetech.
Zetech.
Sasa wacha tu focus on them.
Yes. Zetech by the tunaenda okay,
Unaogopa kwambia Zetech mtawapiga?
no, sitaki kuambia tutawapiga cause lazima tutawapiga.
Waambie.
Zetech tuwapiga.
That's constant.
Eh?
Zetech tuwapiga.
Eh.
Yeah. Hiyo ni kwanza walipigwa na Mean Machine bana. Tuta make it double, walipigwa 30 d 12. Itakuwa saa 6.
Mnaenda kwao?
La, hawakuja.
Hawatakuja. Kwanza hata kwa kuna ground.
Mmesema nakuja Kenya? Eh, kuna ground pale Zetech main campus.
Mango.
Zetech main camp.
Au ni ground anyway. Yeah.
But sasa I think finally mlionyeshwa masaa ingine unafaa kuacha lion itembe tembe. Si unaifungia kwa cage. Juu ikipatana na lion imezoea kuhunt inafanywa mbaya. Si mmecheki?
Haya, sawa.
Eh, juu tena lion iko kwa cage, hiyo ni pet. Hiyo ni paka. Hiyo si lion.
Pia ujue mimi nakukumbusha tu amecheza na KCB.
Uzuri hiyo paka. Hiyo paka.
Mimi sina shida.
Uzuri hiyo paka. Iko na one over you guys. So.
Ama utasema ndio wapiga floodies, oh, bla bla.
Ah, mimi siongei. Itafika.
Haya, sawa.
Eh, kuna vita zingine tu unatulia tu kwanza.
Vita za watu wa Thika Road tuwaachie.
Vita za Thika Road mwachane nayo.
Mbona ingilia vita yetu na KCB basi?
Then mbona umefocus kwa hiyo game sana?
Jua aliingilia vita yetu.
Yenu na nani?
Sasa tuangalie kitu happen jana ama
We
Mbona ukiongelea game si mlishinda?
okay. Haya,
tuangalie game yetu na nyinyi.
Ongelea game mlishinda.
unataka tuangalie game yetu. Game yetu tulishinda.
Yetu na nyinyi.
Na ukumbuke pia tuliwapiga. Yes.
Game yetu na nyinyi, tuangalie game.
Mimi nasema, mimi tunasema na tutaendelea kusema ni moja.
Ama okay, ama tufanye aje?
Hata Ano anajua.
Masese.
Sikiza, nyamaza. Wewe hujui game. Ano si usikize.
Okay, tulia kwanza ano. Najua sijui game. Tuongelee game yenye ni ya watu team zilikuwa hapa. Blad na Strathmore. Tuachane na game ya KCB.
Haya, wacha tuache.
Right? So yes, to focus on that.
Haya, Ano, hata wewe unajua kama halfback. Last 10 minutes za game zilikuwa aje?
Kwani game ni how many minutes?
Sijibu swali.
Ngoja, game ni
Si mniambia tuongelele games, ndio tunaongea.
Game ni 80 minutes.
Niambie last 10 minutes of the game.
sasa pia mimi nikaa niseme last 5 minutes against KCB ilikuwa aje?
Tulikuwa on.
Ah, hiyo hatuwezi sema.
Tulikuwa on.
Hakuna ulikuwa wapi?
Unaona?
Tulikuwa on bana.
Unaona hiyo like hiyo logic haita make sense.
Oh, hapo ndo mlitengeza 14. Like ndo nakuuliza hapo ndo mlitengeza 14.
Haita hiyo.
Ndio atulitinga 7 na wakutinga yenu. Unaona? Sasa tuseme hivyo.
So
Eh, tuseme.
Sasa nyinyi mlitinga hiyo 7 pekee, hiyo the last 10 minutes.
Last 10 minutes wangeongeza tu mbili.
Sasa unasikia, sasa game ni 80, kila mtu akona chance ya 80 minutes.
Eh, na hizo 80 mkakula 72.
Ni sawa, tulikuwa game gani tunaongelea? Tulikuwa tunaongelea game gani?
Blad Strathmore. Na tulikuwa kwenu by the way.
Black Blood.
Bloodmo tena ni gani watu?
Nimesema Blad Strathmore, unasikia vitu zako. Na mko na L's mbili by the.
But Els mbili kutoka wapi?
Si tuliwapatia L.
Mbili.
Ndio hapana moja, hapana moja.
Oh, wamekama.
What?
Ingine inakam, sitakam anyway.
Sijali, sio?
Sitakam.
Kwani si hata nyinyi utakam?
It's standard.
Mjue mnacheza na Oilers next.
Si ni sawa.
Hatuko na Zetech next. Wewe ni nini?
Achana hii
Tuna
Ah, hiyo ni
enterprise.
4.
next year. Sasa tuna focus on.
Sasa hii mambo ni next, mambo ya next year.
Umesema inaka nyinyi watu wa kucelebrate small wins.
No.
Hakuna kiati, oh, ni game at a time, bro.
Yeah, one game at a time.
Mna revenge. So you can revenge.
Asi revenge ni kufocus tu to correct our mistakes.
Ni another game anyway.
Eh, it's a learning curve.
To yeah. No.
Lakini Zetech wanaenda kuitana. Just hata kama sichezi.
But kazeni. Oh, kaizen, yani sorry.
Unajua nimekuuliza mantra yenu ni gani umeshindwa kuniambia?
Si nimekwambia ni one youth.
One you.
Hiyo si mantra.
Loyal to the flow.
Loyal. So mko loyal to the flow.
To the flow.
Flow ya kupigwa.
Unaweza zoom hapo on loyal to the flow. Wajua wanasemanga bahati ya mwenzio sijui na kitu kaa hiyo bahati iko. Na mwenzio
So nani ako na bahati?
Na mwenzio.
inakuanga hiyo kitu.
Usilalie sijui wapi.
Hiyo
Hiyo.
Mlango wazi.
msilalie mlango wazi. Jana mlala mlango wazi. Wakawatandika hapo. Mnabahatika mnashinda game mbili.
Hakuna kubahatika.
Lakini
By the way, bahatika ushinde game mbili.
simngeniita tu afternoon December after.
Ainge bamba mngeniua. Lazima uko strategic in life.
By the way, unge
Lazima uko strategic.
Ai, ni sawa, nitarudi.
Know when to nini your enemies. Hata yeye sahi anaumia.
Ni sawa.
Unajua je ita mtu wa Blad? Mtu wa Blad amekuja hapa ni mmoja tu.
Atakuja.
Mmoja tu.
Si tunaita but next.
Tutamuita after mmepigwa by the.
Sawa.
Anafaa kuje.
Tunakuja next weekend.
Anafaa kuje after game ya Oilers ama Kabras.
Unajua kitu kuna kitu tunafaa kurealize. Blad na Strathmore ni timu mbili tofauti. Unajua mbona?
Ni ukweli, yeah.
Wacheki honestly mimi nikiongea as a Blad player facing hizo teams za top 3 si hatuogopangi.
Okay, but okay.
Hata unajua mental ni different.
Tuliacha kuwa underdogs. Ndio maana if I'm being honest, team zote zikuja Blad ama timu ikipiga Blad, hizo team zifurahia mbaya. Junior quality side.
Acha sasa nikwambie.
Wapi aje?
Oh, tulia kwanza nikwambie masasa. Sasa tunakuwa nimeacha kuwa fan. Like yes, ni ukweli. Lakini sio ukweli, si ati nikufurahi ati tumepiga Blad. Kitu ni mimi nimeombea hata nyinyi mfike semis, vile mfike aje?
Tutafika.
Mtapiga nani? Niambie sasa. Si umesema mnakuwa na confidence, sijui mental.
Okay, sawa.
Yes, mtapiga nani?
Mlitupiga, si ndio?
Yeah.
Wajua playoffs ni team sita. Playoffs ni team sita.
Yes, top 6.
So tuseme God willing tu vitu zetu tu ziende sambamba, tu ziende tu fiti. Nini nini.
Yes.
Tufike playoffs. Acha tuseme this time tusimalize number 6. Acha tumalize tu number 5. Nyinyi umesema mko on, malize number 4.
Tumaliza number 4.
Tupatane.
Then Nondi so anyway.
Kama iko kwa kamera game ikisha tukimaliza number 5 ama tukimaliza number 4 au malize number 5. God willing itakuwa fit. Tutapiga Strathmore.
Ah, fit nayo. Okay, nakuambia ukuwe fit but you're getting
Ehe.
Si tubet.
fat. Anyway, but ngoja.
Kuja, kuja.
Haina haja ya kubet.
Tunabet nini?
Kuja.
Tunabet nini kwanza?
Siko on camera. Siko on camera.
Tutawapiga.
Tumeelewa.
Tunabet nini?
Tukipatana quarters
Eh.
Quarters ya Kenya Cup.
ya Kenya Cup.
Ati mtatupiga Blad.
Hivyo tutaingia semis.
Blad watupige this season.
Unasikia hata ujiele. Hata Ano amenyamaza juu anajua huku.
Eh, bro.
Hapa mimi nakwambia
Venye kuko.
Blad wanipigi.
Sawa, tutapata. Naomba tupatane.
Venye tu nilikuwa nimesema Blad hawanipigi.
Naomba tupatane. Naomba tupatane.
After last year game yetu na nyinyi huko kwenu, Nikasema Blad hawanipigi tena.
Naomba tupatane.
Na by
Hata mimi naomba.
Wacheki mentality yako. No, ningependa maplayer Strathmore wako nayo.
Yeah.
But sasa ni so sad watu few ndio wako nayo. Au tu wazee.
Nita scroll down yo.
Hiyo ni years of experience.
ni transition time.
Haiwezi kuja tu na nini hivyo hivyo.
Of course, itakam.
Na ukijaribu tu kutoka hiyo Strathmore hivyo, Matoke atakuwa na ule mzito wa mwamba pale.
Mtoke niende wapi?
Last thing before ni wao sijui matoke. Pia nyi mtoke Div 2 bana 7, hamwezi shinda Div 2 season nzima.
Sasa mbona umeleta swali ya 7?
Na kumotivate.
Sijui Blad Strathmore ama
Sevens tuliumia.
Kuja top. Kwani hamna depth
oh,
Hatuna
guys?
no,
depth. Hatuna.
Hamna depth. Na, kwani ngoja, si mlisema uni yenu ni kubwa, sijui mko na students wangapi?
Hatuna. Mlisema ni nani?
Kuna watu wenu walikuwa wanasema hivyo.
Watu wetu, sio sisi.
No, ni watu wenu, so ni nyinyi, wewe ni one of them. Ati uni yenu ni kubwa, sijui mko na shamba, ati mko na depth. So hamna depth ya 7.
the biggest university ama mnasema
Ati gate yenu ni kubwa, kila kitu ni kubwa.
Wewe unasoma wapi?
Obat ni mkubwa.
Si unasoma Tao?
Tulia. Swali ni hamna depth ya 7.
Si Obert ni mkubwa ama Obert si mkubwa?
Si pia nimesema tu yes. So hamna depth ya 7, hiyo ndio swali.
Mbona unanitaja? Wacha atakuja hapo utamwambia hizo vitu. Atakuaddress.
So wewe, si ulicheza 7, si ulicheza 7.
Si umesema mimi ni player, mimi nicheza leg moja.
Hiyo leg moja uliperform aje?
Leg moja niling'ang'ana kadri ya uwezo wangu lakini hatukufanikiwa. Si ni kweli?
Ai, una fulfill vile si feel.
Nani?
Just saying.
Oh, hakuna tuna feeling wewe.
As a fan.
Una
Bro. Hawezi relate. Hawezi relate.
But as I was saying, kitu kwa kuna kitu nilikuwa najaribu kuwa show ndio hii sasa.
I
Yeah.
Matimu zote. We jana, tell me why a whole Kenya Harlequins. Hiyo ndio second oldest club ama?
Somehow.
think so.
Half time wako hapo wana celebrate ati wanatupiga.
After Nondies.
Uko bench banani player unaimba one youth.
Unajua nimekuwa shocked ukisema hivyo.
Hata mimi nilishangaa ati one youth.
For real? Okay, ina make sense considering
Wako mbele. Unaona?
na pia si mmewapiga last season na hiyo season nyingine.
Hata Flali zimewanyeshea mingi.
Daddy sijapiga.
So probably walikuwa like tuko nao.
Mafans ni sawa.
Yeah.
Player uko bench.
Sasa mlikuwa mna tap chest hivi.
Si hiyo ni after kutinga. Like game inaendelea tu.
Na bado mko nyuma.
Game inaendelea wewe unaimba.
Lakini mko nyuma though.
Si lazima ucelebrate. Lazima uenjoy hiyo moment.
Unapiga.
Angepiga hiyo time angepata time ya kupiga wapi na alipigwa.
Oh. Good point.
Hii life ni kuenjoy ile moment yenye uko na. Usingoje ati kufika finish line na labda utafika.
Yeah.
By the way, enjoy banter before the game because huwezi jua game kama utapigwa.
Huwezi jua venye game itakuwa. Ati umebookmark hapo.
Akili. Acha niweke hii kwa file.
Acha niweke hii kwa file.
Acha niweke hii.
Tukiwapiga. Don't do that. Don't do that. Ati nime bookmark.
Mnapigwa, unaenda una release hiyo bookmark.
No, uta bookmark bila kuifanyia anything.
Hey.
So in short tulikuwa jaribu kwa show. Yeah, blood is big.
Yeah, ground yenu ni kubwa nayo.
Bigger, better not bigger. Better not bigger than we used to be.
Lakini honestly, Masese, the last 15 kikombe mmeinua ni gani? Since tuko 15. Si nyinyi ni wakubwa.
I raise a cup to you, Black Blood. Ndio hiyo.
Ama mtaki pekele.
Hata si 15th, the last cup.
By the hata Div 2 hamkuweza kupiga nini huko chini.
Kusa wapi?
Hata kakusa by the way. Hata anza kushaina hapa najua walishinda nini fulani.
Wacha nyamaze.
Walishinda nini hiyo?
Kuna kusa walishinda.
Acha atakusa.
Ya.
Div 2 nimeshinda kaa coach. Tumeluza Div 2.
Oh, by the way walishinda Div 2 Nakuru.
Ah.
Umesahau kama coach.
After ulikumeka pressure hapo mbaya.
Ah.
Coaching ni noma, muulize si alikuwa coach Betika.
Ai kwa coach.
Ni crazy.
Ni ya calling. Hiyo si ya everyone.
Si kila mtu, unaweza tu si mtu ba.
Okay, since tuko 15, maisha ndio trophy ya 15. Since ndiye blood.
Kusa tumeshinda.
Ah.
15 tumeshinda nyinyi trophy.
Kwani championship ilikuwa nini?
In current times.
Ni current times.
Kwa hiyo si current.
So unacheki aya sawa, mlishinda championship ndio.
Ni current.
Mlishindwa kushinda cup ya maana mkakwenda kwa wanyonge ndio mshinde.
Sasa nyinyi deep two.
Hata ni nani kwani Nakuru ni wapi?
Kwani deep two?
Huyu ni nani?
Deep two.
Nakuru ni wapi? Si mlikuwa Div 2.
Ah, deep two.
Div 2.
Unaweza ongea bila kushout mic, mtu atasikia.
Deep two.
Na tuko hapa kwa room.
Na nyinyi deep two.
Sawa. But si mlikuwa Div 2. Si mlikuwa Div 2.
Sema.
Na mlistruggle by the your game.
Si tulishinda.
Kwanza ilikuwa
Walipelekwa mbio na Kabarak. Watu hadi wako mlikuwa
Wacha niseme kila kitu kila mtu husema. Referee.
na ama ni jezi ya Daystar iliwa jinx. Reasons ni mingi.
Si hata nyinyi mlivaa jezi ya nini mkapigwa na nini?
Ban by the
Stallions ile ya
Ya Stallions.
ulipigwa ilikuwa huko Kakamega bana.
Kakamega. Wow.
Mnapigwa na Kabete Stallions.
Imagine.
But hiyo tone ilikuwa tu mbaya.
Anyways, lakini sitaona ni kama hiyo, najua ile game yenye najua nikimaizi nichapa hii hata nini ikuwe like sasa unakuwa like
Ni kama Zetech.
So unasema vile kezi wa chapa.
Imetuclap mara mbili.
like sevens now.
Oh.
Like nilikuwa social. Hasa walitutinga hivi. So hiyo day walichange hadi squad. Wasa wanaanza tuka rest. Juu game 1 ilikuwa against Snacks. Alafu game 2 ilikuwa sasa wao. Sasa acha tu rest. Mimi Bano, I think Kolo, ama ilikuwa Mola, sikumbuki. I think ilikuwa Kolo. Acha waanze wanaanza kututinga hivi, lakini najembea hata composure, najembea tu
Come back. Composure lads, composure lads.
Acha tulinge hivi. Tuka equalize. Wakaongeza. Naambia kuna time.
Relaxing.
Waliongeza ya mwisho hivi naimba kitume hivi nikajua imeenda.
Referee.
Hapo ndo nikajua bas. Sasa hiyo time sasa panic inaingia. Kila kitu mnafanya haiwork cause mnataka kuforce.
Yeah.
Kasema
But if anything, rugby ni tamu. Lakini rugby hii kitu inaweza kuwa heartbreak hata kushinda dem.
Mbaya.
Kushinda dem.
Kwani heartbreak unapatanga wapi?
Mbaya. We. Inaweza kuwa break vibaya sana.
Ona huyu ameshtuka bado. Like uelewi. Hebu muexplain yana.
To focus on rugby si madem. Focus on rugby.
As in sikuwa na focus kwa mademu, nasema inaweza kuwa heartbreak kuliko mademu.
Kukwat break, yes, true.
Juu nakwambia unaweza kuwa tu na siku fiti alafu mnapigwa, unasikianga mate fulani kali hapa, hata huwezi smile.
Bana.
Ukiingia online mtu ana deal na wewe bado.
Unaanza kunipiga. Huyu unaona huyu?
Kabla tuliwapiga. Kabla tuliwapiga ukiepa.
Hiyo na iliuma.
Si pia ulikuwa unaanza kunipigia simu saa 7 ati watu wanalala saa 7 unanipigia simu ati kuniambia ati vile tulipiga. If you focus on your own wins.
Kile kupigwa ni mbaya. But wacheki vitu kama hizo ndio inafanya game yetu na get better.
Yeah, true.
Tuwapige banta, mtupige banta.
Proper, yeah.
Na mkipigana banta, mjiback up kwa ground.
Of course.
So Strathmore, mshajua matokeo yanaweka kwa shida. Si mumrepresent.
Hapana, hata nikwambie timu yenye ni admin aliweka kwa shida. South Coast Pirates. Sasa hiyo wako championship.
Imagine admin wa South Coast alikuwa sawa.
Alikuwa sawa?
Alifanya South Coast,
Yeah, alikuwa sawa.
Ikajulikana.
ikajulikana.
Job alikuwa players ndio walimwangusha.
Same way players walikuangusha jana. Ulishatishia KCB hapo one man.
Mimi I'm very proud of my team, wali make proud sevens.
Sijakata, wewe uelewi.
But yes, of course, ni and it's an earlier game.
Lazima unajua hiyo lazima wanacheza.
Yeah.
So hiyo ingine wewe fanya job yako. Kama wewe ni wa band, wewe
We piga banta.
Yes.
piga band.
Mi sijaekele.
Na bado nitawakumbusha tena. Social media managers, msingoje kupost game day squad, match day.
Yeah. Hapana.
Strathmore Leos na warifa tu nini? Match day squad.
Ambia Daystar pia.
Sijui nini nini. Daystar pia. Teams ka zote, si hizo teams pekee, teams mingi wanangojanga tu Friday kutupostia squad na kutupostia results.
Thursday. Oh, Friday, yes.
Alafu tunataka kublame KRU hapa, hakuna kitu anafanya.
Results wakiwin.
Na inaanzia tu hapa kwetu. Hakuna marketing yenye ma teams hufanya towards game. Game hiyo na notice. Mnatupostia tu hapo squad, mnasemaje game at the cage 300 Kenya shillings. Nitafanya nitoe 300 na mjaniambia nitafanyika huko.
Sikuje uone.
Hapana, haifanyiki hivyo.
Wewe kuja tu utaona.
Market game yenu kwanza Ndio it makes sense. Wacheki at least game yenu na KCB ili market hiyo, wasema Jerry Lola Cup sijui nini nini. At least ilifanya wasee wakakama hata kutoa 300 haikuwa uma hivyo sana.
Nini ilimarketiwa na nani?
500.
Ilikuwa 500.
Ilikuwa 500.
Simesema 500.
Game ya
Lakini wakwene mnaekaje game ya KCB na Strathmore 500 nyi KCB na mko na pesa ya bank.
teams kubwa zikipatana. Wewe tulia, game teams kubwa zikipatana game
Wewe si uliingia bure. Si uliingia bure.
Media, media, media.
Nilikuwa nataka bwana wewe acha.
Na mimi ndio tunaongea. Unajua kuna msee maybe ni fan wa Strathmore bana. Anataka kuja game lakini umemwekea 500 it makes sense.
By the way ni kweli.
Game ya Kenya Cup pale inafaa kuwa 250. Ona game ya Mashemeji Derby leo ni game kubwa, regular ni 300. Alafu Kenya Cup KCB Strathmore anatokea 500. Mwamba na NYS mnaweka 300.
Mwamba championship.
300.
Championship wanalipisha. Walituambia mnataka walipe rent ya Gone aje.
Okay.
Okay, ni noma.
Itakuwa gone case wasipolipa.
Nitakupeleka kwa bano wewe.
So, to embrace marketing by the way.
Sana sana sana.
To embrace banter na to embrace celebrations.
Kuna kitu admin wa Kenya Cup admin Twitter alifanya. Onzere sijui alimwingilia. Uliona hiyo kitu?
Niliona. Wacheki jana game ilikuwa game ya Nondies na nini?
Alifanya.
Nakuru.
Nax.
Na Nakuru. Mimi which miss dhani ilikuwa mbaya. Juu alicomment akasema the game imeisha, Nondies hawaamini wamepigwa. Alirecord tu video hapo tu low quality video 200 megapixels. Kapost unaweza kuambia by the way, hii ni account ya Union, hii si account yako, acha kutumia kwa account yako. Hii ndio sababu hatuwezi toa your personal account, ndio maana hatuwezi kupata sponsor.
It's not your personal account.
Sisi ndio watu postia hapa. Leo Nzera alikuwa na hasira Arsenal imepigwa jana.
Alafu Queens pia ilikuwa imepigwa.
Queens, si wa Queens sasa tuseme hivyo.
Okay, ni wajingali.
Ama maybe iko kwa roho. Iko kwa roho, Arsenal wakapigwa. Sema huyu admin wa Kenya Cup.
Double tragedy.
Wow, akamtolea ngori zake zote.
Nataka ndine. Lakini hizo video ni low quality bana. Sasa hata ninunue hata Vivo.
Ah, lakini KRU inafaa iko na a lot to
Ununue hata
To do, eh?
do.
simu ya Vivo bana, hata jamani.
Ama kuombe yako.
Mimi siwezi wapea kitu.
Ama ile nini ya Asati.
Asati yako na simu ya kama unuko na advertise, mwambie wasaidiange. Shoot nao
Ba.
Naweza ingia hata kwa maji.
video.
Yes.
Tunashutia hapa video fulani na nini? Infinix.
Acha kuingilia watu wengi jamani.
But ni ukweli, so tunafaa ku embrace change zingine ndio itafanya game yetu igrow. Alafu pia maplayer tuanze ku stand up. Kwa tu mtu wenyu amepigana banta bana, at least msifanye umia after game bana.
Ba.
Mtu aje anazima simu.
Hey. Nani alizima simu?
Nani? We speak for yourself.
Top. Na nikuulize, wajua sijuangi mafano wengine wa Strathmore apart from Matoke wako?
Hey.
Kina nani?
Kwani the students
Ni students.
Achana na maplayer wenye wamepigwa shoka.
Ah, students si player yenye wamepigwa shoka. Kuna watu wengi sana. Old boys ndio wanakuanga.
Old boys ndio. Oh, nao ndio mafano mko nayo. Like legit sijaona fan wa Strathmore.
Wala.
Wajua Strathmore ni chuo big.
Haujui Dedan kwani? Dedan Mori.
Deda ni fan wa KCB lakini ni player wa Strathmore. Sasa sijui jana alikuwa support side gani.
Oh jamaa,
Yes, sasa anacheza.
Itabidi mumu invite akuja washo.
Aumie 2 years.
So hii ni kitu iko Strathmore, kitu ya kwanza ni chuo big. Na pana na watu wa Strathmore, ma places tu machuo mtu hata wajui Strathmore iko na rugby.
But okay, hiyo nayo ni ukweli. I think kuna kwa hiyo tu inafaa ifanywe na sijui kama ni comms ama sports department inafaa because unapata games ziko away team iko na more fans than sisi.
The home side.
Fans wenye wamekaa mtu ni wale wenye maboys wako nyuma. Hey guys, tuko na game hapa, hebu mtokee nini. So sijui kama hiyo channel of communication ndo haiko ama ni nini, because hata hiyo at the same point umesema kwa pata wasee hivi wanasema hata wajuangi story ya rugby, wanaonanga tu wakituma ile weekly sijui inaitwa nini yenye inaonyesha sports vile ili perform, the team zote venye ili perform.
Timu zote.
So kwa hii wiki itakuwa ya 77.
Sasa si itakuwa hiyo.
Timu zingine zimeshinda lakini.
Siongeza point 72, siongeza.
But
Oh, but unajua hiyo ni grade gani? Hiyo ni B+.
we nyamaza. Lakini mase niko na swali. Nyinyi as Blood mmefanya nini ku attract more fans to your games? Cause
Si unajua obviously ni tu social media presence. Hizo activity, any activity yenye mnafanya iko related na game, iko related na players. Nyi post tu online. Kuna mtu maybe itatouch msee atake kuwa attached na it.
yes.
So maybe mnafanya hizo ma charity events, mnaenda children's home. Si mnapost hizo picha. Maybe kuna msee anapendanga hizo events kama hizo za charity, anza taka kuwa attached na club yenu. Tunacheza na Strathmore tukiwapiga banta, kuna msee anapenda hii banta ama kuna msee anaweza taka kujua by the way ni team gani inapiga na banta, acha nini hii game.
Post match, pre match, hizo tu vitu zote. Maybe kuna zile masaa tunafanyaga tu hizo mavideo zetu for fun, tukidance hata kama tujui kudance, but bado tunaweka. Mtu anaona kitu anacheka hivyo tu, no, mnaanza kugrow attachment na wasee.
Yeah, true.
Sasa tu anakuwa attached na hivyo pole pole. But mkiwa tu wale tu watu wa online, mnapata mko na plastic fans. Juu mko na fan sevens, but ikifika 15 sawa wako.
No, yeah. True.
Juu ni wale wasi wako associated na nyinyi time mnashinda peke yake. But ukienda hivi utafute nayo kuna merchandise ya Strathmore watu wangapi?
Hapo kwa match ya Strath. I think sijui kani Strath ina match. Sijui kama ni story na chuo ama
But hiyo ni initiative. Hamfai kungoja chuo ifanye. Si vitu mob zenye tunafanya, si chuo inafanya.
but I think kunafaa, sijui kama ni permission nafaa kuseek from the school. Sijaelewa kwa nini hatuna match, because nimepata watu wengi wanauza match ya Strath, match ya Strath. So inabidi tutumie alternative hizi za role za Hope. So unaona.
Wacheki juu sasa hizo ndo ziko. So kila mtu akitaka kwa mfano Strathmore anapiga hiyo ya Rolly. But sasa venye Rolly ametengeneza, si mnaweza tengeneza tu matisho za Strathmore.
Yeah, tuta look into it na wagwan.
Na hii happen next year. Si mko na do? Mnajiita cool kids, watu wa Weetabix. Weekend moja tu msikule Weetabix na KFC. Msipelekane madem out.
Wagwan.
Mtengeneze matisho. Hiyo ni isipo happen tena tutakuwa hapa next year.
Bado inaweza happen.
Matoke ya kuja hapa, asikuje na ile shati alipewa na Bano.
Ni sawa. Sawa.
Akuja na merchandise
Niko na wait, niko na jezi ama sina?
ulipewa.
Niko na
Wacheki tuko sawa hadi kidogo tunapoach mtu wenu aje akabai merchandise yetu. Nataka hata pia mimi basi nikikaa hapa basi nimevaa merchandise ya Strathmore,
Ni Strath.
Yeah, actually.
yeye amevaa ya Black.
Actually, this goes all to all Kenya Cup ama yes, yeah.
All Kenya Cup sides. Juu hii ni generation different. Hatuwezi fanya vitu venye wazee walikuwa wanafanya vitu zao. Wacheki hata Mwamba wamerealize kwa championship ndio social media yao ikaanza kuwa active. Wakiwa training two games inapostiwa. Wakienda game hadi wanapiga kisi banta kisi na watandika.
Yeah. Ati we have postponed our meet.
Unacheki vitu kama hizo sasa ndio pia tunafaa kwa tuna kwa hizi timu zingine za Kenya Cup.
Yeah. Yes.
Kitu Asina anafanya hivyo ndio timu zote zinafaa kuwa zinafanya. Cha watu wa mafuta huko kuna rules mingi.
Ah, kweli. Ati by the way, kuna team nilisikia chairman ndiye ana run social media accounts. Ati kuna kitu hizi post kuna ish.
Hiyo hatuwezi posti.
Okay, kuna anyway.
Timu gani?
Watu wa mafuta. But anyway, ano, hii rugby umejulia wapi bana?
Hii rugby. First encounter yangu ya rugby ilikuwa back in high school, Lenana School 2014 ndo nilijoin form 1. Na Desmond alikuwa yeye alikuwa anacheza. Like yeye saa yeye pia alikuwa ameshaenda enda training for a while. So ako like, ano, tuna hii training. But nilikuwa natafutanga field ya futa, sijaijua iko wapi.
Lenana ni big.
Lenana ni kubwa.
Kubwa.
But at least field ya rugby hiyo ulikuwa najua mahali iko from how yangu ilikuwa nilikuwa naweza iona. But ya futa nilianza Mandela House.
Ulikuwa hao gani?
Hiyo nilikuwa like the new house imeundwa. But futa najua tu iko mahali, like nasikia hiyo inapita huko dining, sijui uende wapi.
But hujaipata.
So square. So kuna siku fulani hapo nilifight na beshte yangu. Siku nikaona au jamaa kumbe niko na nguvu. Nani Desmond akanichocha hapo akaniambia, "Come leo utokee tizi." Ah, mimi ndio nikaenda. Hiyo tizi ya kwanza. Like from 4 to 6 ama ni. Huyo msee pia alikuwa mfupi mnono hivi.
Yo deskmate wako?
Mimi niliambiwa tugongane the whole game style. Hata at least yeye alikuwa na idea kwa sababu amekaa kaa. Mimi bana na mimi nikimake, sasa mimi na defend, nikimake yeye anafanya push up. Akinimake mimi ndo nafanya push up.
Ulizifanya?
Nayo nilizifanya. Kwa sasa mimi sikuwa najua nini. Sasa hata mna ball. Juu mko wengi, for man mko wengi. Sasa kuna yenye kwa hii side na kuna yenye kwa hii side. Sasa yenye kwa hii side hao ndo wanataka wanakuja.
Sungejieka na msee mnatoshana.
Zio walikuwa wanakuja wewe hivyo. Sasa we. Nilitoka hapo buda shoulder hivi. Imewaka moto.
At least hapo ndo confidence yako ilianza kugrow.
Nikatoka hapo nikaenda sanatorium. I think hiyo now the next day asubuhi. Nikaambia nurse, shoulder bana. Sijui nini.
Sijui toka.
Noma. Kaniambia what happened?
Rugby.
Nikajua nikisema hapa rugby itakuwa noma. Nikamwambia, hey, I fell down while playing football. Kaniambia, are you sure? Nikamwambia, yes. Of course akanitreat hapo hivyo nini. Akaniambia come back in the evening ni for the next 3 days. Sasa ile navaa pole pole, alinishautia hapo. Can you hurry up and get out of here? Nikasema, mimi tena nirudi sanatorium. Nishautia, nikasema hapa sirudi. Na pia rugby pia.
Umeacha.
Sirudi.
Nimeacha.
But the first time nikawatch game, nilikuwa sikumbuki nilikuwa nacheza na nani, but so nilikuwa nasema like nilipenda game, nikasema sasa nilikuwa nasema, "Ah, kama ule msemo mdogo hivi anacheza, pia mimi lazima nitaicheza." So nika make sure nikasema lazima nitaicheza hata kama ni game moja alafu nitoroke ni sawa, lakini lazima nitaicheza, cause sasa nilikuwa na identify, ah, huyu msee ni mdogo, ule amekonda, huyu hajanishinda sana, like so nilikuwa naenda tu nikipinga, ah, huyu
Lazima utachezea moja. Hiyo ndio kwa hiyo timu yenu.
sasa naenda tu hivi. Sasa alikuwa center fulani anaitwa Calvo, alikuwa kama mdogo lakini alikuwa na step nini, sasa huyu, lakini sasa yeye alikuwa amejaa, alikuwa na mabonde nini, but height kama hii yangu tu. Nikasema, ah, kama huyu anacheza, pia mimi lazima.
Pia unaweza.
Kwa hiyo mimi alikuwa anaitwa Osinde, nikasema, ah, pia huyu lazima kama hao wanacheza, ah, nikajiambia lazima tu nitaicheza hata kama ni once na niache hivyo. So nika nini, time niliingia chuo niliingianga ni SDA, so tukapo into like families, tuka captain wa futa na vice captain wote walikuwa kwa nini yangu na walikuwa wote SDA. Ndo nikamwambia, by the way, bana, nataka kucheza hii futa lakini uwanja nayo sijui iko wapi. Sasa siku moja akipita hivi akaniambia sasa akipita akienda nini akanikujia, ndo nikaenda futa. So nikacheza futa for hiyo nikiwa form 1. But now class yangu ilikuwa na wase wengi wa wenye wanacheza saa rugby. So alikuwa anaendaga matouch. Alafu hiyo time ndo kapata tumeweka wifi home. Ai, sasa hapo ndo imene Quade Cooper ndo hiyo time alikuwa yeye ndo alikuwa nasema tu wow, mimi nataka kucheza.
Alikuwa pick.
So hadi like saa yeye ndo alifanya nikaanza kuwatch like rugby.
Good. Okay.
Ndio nikaanza kuwatch Quade Cooper. So by the time naingia hadi rugby ni like nilikuwa na hiyo awareness ya what to do in certain situation. So nikiwa form 1 bado third term nilijaribu rugby.
Yeah.
Because nilikuwa nikienda hizo touch wananiambia, "Hey, Mike uko sawa nini nini?" Wananichocha. Naenda lakini nasema so naenda touch Sunday. Monday narudi futa. Wakaniambia siku moja, we inaweza ukuje hii game
Ama uende.
Ama waje.
ama uishie. Nikamwambia, hii game yenu ni ngumu. Sasa mimi nikarudi tu futa.
Ukaishia.
Sasa pia nini wangu walikuwa wananichekelea. Naitwa nini? Classmates wangu. Wananiingilia, walikuwa wanaingilia kwa chuo futa. So mimi ndio
Wewe ndio utafuta peke daro.
mimi ndio ule like mi okay, coach futa pia alikuwa ananipenda. So alikuwa hadi amenipea chance nini. So mimi wananiingilia juu yake. Wananiambia hata nilikuwa nimeenda I think funky mbili pekee. Nimetrain the whole year. Ananiambia so rugby wanaendaga out every weekend. So mali ilifanya nikasema, ah, hii game nayo nimeachana nayo. Nilikosa kwenda Bush Opens. Wakaita form 1 amekuja hiyo wiki ati ndo lakini alikuwa mkubwa na alikuwa mgumu. Wakasema yeye aende aone I acclimatize na wasee.
Wewe ndio ukarushwa nje.
Mimi nikarushwa nje nikasema, ai, hii ni mambo gani hii? Ai, nakumbuka tu kuna a friend tulikuwa nayo. Hiyo ilikuwa second time ya damu changa na damu pevu hizo manini na Presco. Nilitoka tu field ya futa kama nimeenda ya rugby. Training hivi nimeuliza unataka kucheza position gani? Nikasema kulikuwa msee fulani anaitwa Tanui. Tanui alikuwanga fullback. Jamaa alikuwa mnoma. Nikasema closest to fullback ni winger. Nikamwambia mimi ni winger.
Ironic.
Okay, najua vitu kadhaa kadhaa lakini bado siko. Alafu hiyo time nilipata time ya sevens, wase wa sevens walikuwa wameenda outside nini. So unapata wale wase wameumia ndo wanatu train nini. So watu si wengi. Tunacheza hapo tunapigana goko mi at least nimewachoch video za rugby najua kutackle kufanya nini. So hivyo ndo nikaingia
Ngoja kiasi before endelee. The biggest sport in Lenana School again?
rugby.
Rugby.
Yeah.
Even in terms of numbers. Lakini numbers of course ni futa.
Numbers sasa ni football because now nini walikuwa discourage wasee kucheza rugby.
Futa of course.
Walikuwa wanasema rugby ni cult hiyo chuo.
Oh.
So hadi principal alikuwa anaifight, kila mtu alikuwa anaifight.
But it's true. Anyway,
A good cult. So nini vile niliingia hivi, saa hiyo ilikuwa na Friday. So on Saturday ama Sunday si nini wamemaliza sevens wamekuja. Nini akauliza captain akauliza nani anajua ku drop? I mean nikasema mimi sasa niko mguu tupu buda. Mimi nilikuwa nacheza futa barefoot. Nikamwambia mimi nika drop. Na nika drop vizuri.
Kairezi.
Akaniambia wewe ndio utakuwa flyer.
Hivyo kwa
Hiyo wiki ilikuwa damu, ilikuwa ni damu changa ama ni damu pevu? Damu changa. Damu changa ndio ilikuwa nini ya Prescott team 2. Sasa Prescott mkiwa na game damu changa ndio team 2.
damu shanga alafu pevu, yes.
Akasema wewe ndio utakuwa fly half. But kulikuwa na another kapointi guy alikuwa anaitwa Fairweather. Yeah, rugby. Okay, naye alikuwa anajua na mdomo sana more than kuicheza.
Kuicheza.
Not that alikuwa bad, but nilikuwa nasema nilikuwa better. So akasema mimi ndo nitakuwa fly half. Hiyo Wednesday nilikuwa nacheza na Lance. Tukacheza nao, wakatupiga Prescott, but sisi tukawapiga nini, na mimi ndo nakuwa nikikick drop goal ilitushindia.
Sasa ulikuwa unacheza mguu tupu. Wewe ulipata boots?
Ah, hiyo time nilikuwa na boot, nilipata boots.
Ah.
Oh, okay.
So nini, nikacheza hiyo, alafu game 2 tukacheza na Off of Jericho. Waona yale.
Hii ni form 2 sasa.
Sasa ni form 2 third, yeah, second term. Oh, of Jericho nayo.
Mlienda huko kwao?
Zio walikuja kwetu.
Okay.
Walikuja kwetu. Sasa walikuwa hard man but wakatupiga nini? Wakatupiga hiyo damu changa. The next weekend tunaenda Black Rock, team 1, team 2. Of course ilikuwa a good experience for me. Nikasema hii sasa hii game yenye games tu ziko karibu kila siku. Because pia futa naye hata tulikuwa tunaenda mahali sana.
Sema hapa ndo home.
Nikasema bas, nimepata. Lakini nilicheza tu game mbili team 2, kana nimeingia team 1.
Hii kuwa mwili ndogo haikuwa kudiscourage at any point? Ama juu uliona wale wase wadogo ukasema hata uko on?
Alafu silikuwa like sasa vile nilianza coach rugby. By the time naingia hata training tulikuwa tukifanya hiyo drill za 2v1. Alafu nani ndo alikuwa coach wangu, Foxy.
Fox, yeah.
Alikuwa alikuwa na watu wengine, chair hawa yangu ilikuwa green. So alikuwa anasema, "Oh, the guy in green, why is he doing better than guys who have been here for such a long time?"
Yeah.
But me yangu ni like nilikuwa nisha, I think niko tu na nini ya sports. Like mimi nikiamua nataka kulearn kitu kwa sports nayo nitalearn. Huko kwa books ndo.
No noma.
Si noma, lakini ita take time. But sports now, because hadi nilishai try table tennis na nililearn vizuri sasa bado.
Nakumbuka tukicheza pale nini? Tukicheza ile place
Nini ilikuwa inaitwaje?
Manzoni.
Like ni kitu nikiamua kujifunza kitu in sport nitalearn. So nilikuwa hizo drills nini, kidogo hivi amenirusha team 1, amenirusha kama, but time nilikuwa team 2, the only thing nilikuwa najua ni kukick. Yani nilikuwa tunashika, hai sitaki kujua mahali tuko.
Kick tu.
Pura ball niko na watu watatu, wataifour, wataichase. Nilikuwa nacheza kama robot, like literally kama robot. So nikiingia team 1 nikawekwa scrum half. Si train scrum half mimi. Okay, of course nikatrain hiyo wiki, tukaenda RVA.
Huko ni kubaya.
Hawa wazungu man. We, hiyo game tulipigwa I think 35-5. Sijaikuwa na game.
Nikuulize, 72 minus 35 ni ngapi?
We, si focus. Story ni yangu ama yako?
Story ni yake.
Swali tu.
Ah, sawa, hebu jibu alafu.
Mimi sijui maths.
Hata mimi sijui.
Unataka kutoa calculator?
Ni 37.
Si ule anataka kutoa calculator. Endelea.
So tukacheza na hiyo na RVA. Lakini walituchapa mingi, but
Physically hao tu nasikianga ni
wako very very physical.
Armia.
Alafu mimi kusema kweli hadi wa leo sijaona grao imefikia hiyo yao. Sijawahi pata grao tu hivi. Hiyo ni grao unaweza fika kwa 5 kama dai. Wako na grao fiti sana.
No, alikuwa na understand game.
Au yani walikuwa na very good understanding ya game. Alafu nini? Hapo after game hapo wametupiga hapo, wanaletea majuice, makeki. Culture shock hivi. Kwanza I saw ukiingia RVA hivi. Culture shock inaweza kutandika mbaya like.
Labda hiyo culture shock niliwapiga kwanza mental before mkapigwa grao.
Alafu maybe hadi wako na indoor arena ya bake hivi nini. Unajua hujaisikia watu wakicheza nini hizi zinalia.
kiu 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 kiu.
Sema tu mambo gani? Uko nayo, I think culture shock lady. Hiyo na labda hiyo ndio ilitushtua sana.
Hiyo ndio ilitoa, hiyo iliwashtua.
Ikatutoa game.
Like mase umenotice watu wengi wanapiga culture shock ya food. Usi wa kwanza. Nigel nini?
Na yake ni juo.
Azi yangu ni indoor court because jioni after game, unaona?
Sio pia bado ilikupiga shock.
Ah, hiyo iko mpiga shock. Hiyo nilikuwa nasema, tumewapiga, acha tuwapee hizi
Nyinyi ni wazuri. But kuleni, acha pateni
But
tukule, tuwapee
nguvu.
ni kitu anyway.
food. Mpate ama hiyo
Hamwezi enda Alliance wawapige alafu wapatie vitu hizo.
Aje.
aje hiyo mnaenda home mrudi mkunywa zile ilikuwa nini, kwa nini maziwa na mkate na yeah, na ndizi.
Mle mkule githeri.
Jamani. So alafu nini? Nao game yangu ya nne. Na si nicheza game mbili team 2. Alafu okay, Black Rock pia nilicheza games kadhaa. Alafu now next game ilikuwa against Texas. Ni Muru Mushiri. Hiyo game kwanza. Lakini hiyo Prescott hiyo time I think ilikuwa disorganized because Walitupiga 7 7-5. Na ref ilikuwa mwalimu wa Texas kwa sababu kulikuwa na ref. Ikabidi wasema, "Ah, basi tutapea mwalimu wa home team a ref." Ilikuwa very good. Me ilikuwa very easy for me because nilienda nikaanza kuwatch rugby. Nikawatch rugby, nikaanza kuelewa vitu mingi. So hadi by the time narudi, rules nilikuwa niko najua. Saa zingine na learn as I time ina progress, but most of the things niliingia nilikuwa najua already. Yeah.
So ni form 2.
So ni form 2.
Foxy ashaanza kukulike, anasema wewe. Na ule deskmate wako bado anacheza hiyo time?
Yeah, alikuwa anacheza hooker.
Anashangaa umekuwa mnomo all of a sudden.
Hata mimi sasa hiyo time I think hiyo mwaka sijui form 4 walifanyanga nini.
Bado ako team 2 ama alikuwa team 1 already?
So wengi wengi walikuwa wameacha acha rugby. So kwa pata kama form 1, form 2s wameanza kupewa hizo chance za ku nini. So hadi hiyo time mimi nikimake, kulikuwa na another form 1 alikuwa anaitwa Jeff. Huyo jamaa alikuwa mnoma. Kwa center. Yeye alikuwa sha make before me. Like yeye alimake the previous hiyo game ya OJ. Yeye alimake. Tulicheza na yeye hiyo damu changa, alikuwa center wangu. The next game alikuwa ashapelekwa team 1 na hadi aka start.
Team 1.
So Foxy yeye ni msee hadi like yeye ni character hadi wa sahi. Msee ana impress.
Ndio anachezesha.
Na bora uko consistent na like bora ameona msee anaidai. Atakupea hata sema, "Ah, oh, your experience." Yeah. Yeye msee anaidai ndo yeye ndo anapewa chance.
So tuseme biggest highlight of your high school career ilikuwa gani?
Biggest highlight. Winning Black Rock. Kwa I think kwa MVP. You know, living the winning drop goal against RVA.
Naonanga watu wanashindanga mazee huyu anaona ndio alishindilia bro pale Lenana. Oh, yeah. Ulikuwa unasikiaje? Ama unasikiangaje watu wakimention kitu hadi sahi?
So of course nasikia fiti sasa.
Una blush hapo kijani.
Stop it.
Uko like, stop.
Stop it.
You guys stop.
But kuna ile nini fulani mlikuwa na Samuel Liech kwa Insider, yes.
You're insider. Yeah. Hata ningetoka home leo ningeibeba. Ai ai ai.
Oh, bado uko naye.
Ai,
Au utatupa picha, utatumia Monte.
Wezi tupa.
nitatumia picha.
Utatumia picha tu.
Nitatumia picha, usiogope.
Tuseme ulikuwa insider na hiyo kitu tulikuwa tunang'ang'ania tukiwa high school jo.
Au uko Insider wewe?
Wewe ulikuwa.
Pia mi next, oh, unaona next episode. By then niliappear twice. Just saying.
Sikuwa nilikuwa kwa cover page. Mnafaa facts right.
Ulikuwa kwa cover page by then. Yeah.
So wachiki mi hata mi niko ndani ya studio, niko inside the studio.
Hata Monte ako ndani ya studio.
Sasa nilikuwa kwa hiyo nini juu ya kwa MVP wa hiyo Black Rock. Another nini hiyo ilikuwa like kupiga Lions nini Prescott semis. Scored my make a 40 meter kick. But tumelead all through, alafu nini wanakuja Lions wanakuja wana snatch win nini the last minute, wanatinga, wana convert, wanaenda mbele yetu na point 2.
Last minute.
Ai, tulikick off hivi tukapata tu pena hivi, like hata sikufikiria tuko wapi, nilifika tu hivi nikafanya like nikadunga ikaingia.
Point.
The next day nao nilikuja kuangalia nikasema, ai, hii ningeangalia ningeji doubt like ai, ni mbali, but ni ile hiyo day sikuangalia.
Aunge
I think adrenaline pia ilikuwa tu imenini.
Okay. So na hiyo nini ilikuwa na kina Matoka? Hiyo Alliance.
Sasa hiyo Matoka ndo sasa alikuwa Matoka alikuwa alilia hiyo Omedo alikuwa team 2 hiyo time.
Okay. Na Omedo pia. Oh.
Na kina Matoka ndo alikuwa hayo, Matoka alilia we.
Watu wanalianga nini bana?
Ananikumbushanga hadi wa leo vile alilia.
Mlipatana na Mangwende we?
Mangu alikuwa mimi niliwapiga maisha yangu yote. Robert amekuja kunipiga juzi.
High school umesema kwa nakupiga. Ama mko mnapatana high school?
Robert hajawahi nipiga. Hivi kwanza kuna ni high school amkuwa Fladis. Nimekick hivi ball. Hiyo ni chasers bana.
Wewe ndio umefika wa kwanza.
Sasa sijui hata nilimchukuaje. Unaona ushaishika mzee hivi unaona, asante Mungu. Kwa zile nilienda sasa hii mambo. Nilienda hivi nikiangalia na sasa hii ni nini nimejiletea. Like sijui nilimtackle aje. Nikasema asante Mungu. Like Robert hajai hii ya juzi ndo.
Nasikia hiyo time alikuwa anapiga wasee high school.
Alikuwa Robert na ameishi tu kwa mbaya from high school. Ameishi tu kwa mbaya. Ni ile tu maybe high school hakuwa anasumbua rack zote but alikuwa tu on. But yeye pia shaipatikana. Wa nilishaituma center wangu kwake.
Ukiwa high school.
Hiyo sidhani hata najua tu anakumbuka. Akikuja hapa make sure amemuuliza.
Sema tu hapa tutamkumbusha.
Center anaitwa Jeff Akunga. Huyo man nikwambia alimake form 1.
Mapema.
Alimclap mbaya.
Huo msee alikuwa na acceleration nyingine crazy. Na hapo alikuwa anakanga fatifati. So huwezi hata jua lakini pia Goko naye alikuwa na kwa hata mimi alinipiga hiyo handing over.
Utam write off.
Alinipiga. Watu waliachilia hivi. Na mimi ndo full back.
Ndio watu hupenda kuachilia ukiwa nyuma. Mama wajangu utachukua.
So anajua tu
Lakini unaumia.
hawajui jamani. So ilikuwa changes open. Nimempea hivi shot kwa bat. Alipiga bat. Hadi wa leo kina Omedo wananishukuru, wanasema ulitusaidia sana. Kwa sababu sawa walikuwa wanapatana Kiambu. Sasa hii Obat I think aliumia shoulder hiyo ni. Kwa sababu Obat aliamka hivi.
Oh.
Eh.
Na alipigwa hiyo.
Shida ni hizi games hazinanga videos.
So ni kama ndo alikuwa analipisha ile siku.
Oh.
Kwani Obata anaweka hasira miaka 10.
Jamani.
Lakini hate is a long term investment.
Long time investment buda.
Lazima ifike.
Oh, Jeff anacheza rugby sasa ama aliacha?
Zia aliacha bana.
Ah.
Hata anyway.
Umesema watu wanoma ndio uache.
Mimi hata bana.
No desk mate wako pia kaacha.
Wewe pia wewe aliwacha.
So,
Mimi nakameliana na Miklas. Time yangu mimi pekee ndo nacheza.
Wow.
walai.
I know.
Okay, na mnasikia mlikuwa na rivalry hatari na Nairobi School.
Na Nairobi School.
Patch changes.
Yani hawa tu.
Naona hadi sasa bado iko.
Hiyo mimi nilipata na inaendelea.
Hii game ya juzi ulicheza?
Hiyo nini? Sikuwa nicheze.
Ah, walikataa.
Kulikuwa na rules. Kama uko active player hauchezi.
Hauwezi cheza.
Sasa mimi hata nilikuwa nimetoka training ya 7 I think. Nimeenda hapo hivyo. Fika hivi napata Ruga. Na
Ukaza
Kana
ule lokwenu wa trade.
Obare eh.
You know, watu si nimecheza nao hii season tu imeisha. Na wana buda Ruga alikuwa na deal na sisi.
Eh, ilikuwa check.
Ano. Mtafuta shot na nini sai.
so ka change.
Nikachange uzuri Impala wasa Impala alikuwa na training. Ai, nikaenda nikapata boots fulani hapo hata bila socks, ilikuwa inanifinya.
Eh.
So nikavaa tu bila socks. Mzee fulani old boy fulani akanipea tu jezi yake.
Okay.
Na nikavaa, nikaingia.
Sasa ya ezani.
Yes, yeye kwa anachezea alikuwa nje. Akaniambia chukua hii. Na hivyo ndo nikaingia. Na hivyo ndo tukawachapa. But walikuwa wametuua hapo ya kwanza.
Eh.
Ruga alikuwa wa.
Kaliko kana stick man.
Kona magoose.
Ile goose yake fulani.
Eh.
Aliacha mtu fulani hapo. Huyo msee anamwenjoy hadi wa leo hiyo meme yake. Hiyo sticker inatumanga kila mtu akibaka hivi anatuma hiyo sticker. Oh jamaa akishika dede.
So your rivalry umesema unikisha.
Hiyo sasa nitaisha cause
Umesema ni Patch Machine na Min Maroon.
yeah. Like
So hii jina nyinyi ndo mlibia Min Machine ama Min Machine ndo waliwaibia?
no, so from what I heard ni Min Machine ilikuwa now formed through Min Maroon Patch Machine. Now they took Min from Lenana School and then Machine from Nairobi School.
Did you know?
Yeah.
Did you know?
Thank you. Wewe ulisoma?
Hakuwa anajua. Mimi sikuwa najua, maana nimeuliza. Ndio maana nimeuliza, sikuwa najua.
No. Anyway, sawa, maisha.
Wewe pia uko unajua, najua vitu juangi. Hiyo uko unajua, si ndio?
Ni nini? Why you shy? Okay, si nimekubali.
Si useme tu uko unajua.
Si ndio maana nimesema thank you.
Hebu enda umuulize kaya alikuwa anajua.
Nani?
Yeah.
Hiyo ni ni inside joke.
Okay, sawa. Sawa. Yeah, inside joke, yes.
Na ameipata na hujaipata.
Achana. Ah, hawajaipata, hizi kwa ameipata.
Simuulize.
Ah, wewe tuendelee na story.
Ehe. So nasikia ukiwa high school ulienda ukapata chance ya kutrain na Strath. Ama ni after high school?
No, niko high school nini?
Form 2.
Now as in nikiwa form 3 kuna another old boy ali volunteer like as a coach anaitwa Chibudu.
3. Mswahili bandia.
Mswahili bandia. Ali volunteer as a coach na mimi alikuwa anaitwa Sido. I think walikuwa wawili. So Foxy bado ako, but yeye maybe ana deal tu na hiyo time I think ilikuwa off season or something.
Ite Fox yashaenda? Oh.
Sikumbuki ilikuwa third ama ilikuwa nini. So yeye huyo msee alikama akatufunza from basics like rack mnaanza unaona ile bana kitu tunajua bana. Mnaifanya. Sasa yeye alikam akasema wewe yako Strathmore nini nini, if you find time unaweza pitia, unaweza enda Strathmore iko hapo Madaraka nini nini. So hiyo time nilikuwa nakaa South Sea na auntie yangu. So siku niliendaga kuna another classmate of ours alikuwa na, I think alikuwa na cancer. So alikuwa anaishi hapo Mada. So hivyo ndo nilijua like Strath iko, kumbe iko mbali. So hadi nikatafuta njia vile mtu, so hadi kulikuwa na neighbor fulani wangu alikuwa na bike. Nikaenda hadi nikaiunda nini. So ilikuwa inafika hivi mapo hivi, mimi napotea tu. Natoka. Sasa siku ya kwanza nikaenda train, hapana.
Ah, now sasa nikaanza kwenda kuwatch games za Strath. Hiyo ndio nao nikiwa high school. Games nao nilikuwa naenda kuwatch, but sikuwa like train. So siku ya kwanza nikaenda training. Nimecycle, nimecycle, nimefika South C kwa karibu Mosque na karibia Mada, na karibia Nairobi West na nakumbuka, ai, nimesahau short. Ah, sasa nikirudi hivi napata nikaona kuna mse fulani alikuwa anacheza Leo, alikuwa anaitwa Ade.
Hadi hiyo moja. Walienda KCB.
Nikasema nimuombe short, lakini hata nijui. Nikasema tu acha leo ikae. So nikarudi tu home. But now from that nikaanza sasa the next day nilibeba short. Nikaenda training. Alafu ilipata pia nikifika si moja ndo alikuwa coach wa nini na moja alikuwa old boy wa Lenana. So alikuwa ameni watch watch. So ilikuwa very, nilifind a very easy time, yeah, ku train now.
Easy transition.
Alafu hiyo time Opal ndo alikuwa captain. Alafu SS walikuwa na train one side, Kenya Cup one side. But sasa kulikuwa na siku zenye wako wote.
Wana combine.
Kuna drill fulani walikuwa wanafanya, ilibidi ni tackle Gabi huko kwa wing. Lakini niliachilia tu, lakini niliambia tu nice stuff. Good effort. But niliachilia. So but sasa mimi kwangu ilikuwa inafika 6:30 hivi naambiwa
Nafaa kuisha mta.
sasa natoka 6:30 every time naenda tu training 6:30 naenda. So nikapata chance moja, sa captain alikuwa na name mingi like squad. Ah, wakani name kucheza against Nondies. Ile game nani alipass, ile the late anaitwa nani?
Ogeto.
Ogeta. Ni Ogeta ama Ogeto?
Ogeto.
Yeah, like hiyo game huyo msa alipass. Like hiyo game, hiyo day nilicheza ESS now ya Strath versus Nondies. Na kitu nililearn from hiyo, nilikuwa like nilipewa I think like 10 or 15 minutes kucheza. But of course nilikuwa bench, niko like, coach kwani au ni mkaa naweza fanya anything. But later on now ndo nikakuja kusema, ah, then ni vizuri nicheza tu 10 minutes. Hiyo window ya kuuza inakuwa less.
Inakuwa kidogo.
Nikasema maybe ingenipea more niuze, hasa maybe waniongeleshe vibaya. Sasa labda singeenda Strath.
Ingekumess onge.
Nikasema ai, hii team wanaongeleshanga watu vibaya ama msee nilikuwa nishakatia na msee, nisema ah, siwezi enda hii team juu ya huyu. Yeah.
So ilikusaidiaje after umecheza na Strathmore alafu urudi shule?
So of course ukirudi nini vitu mna learn kwa huku, now vitu inanisaidia na hiyo exposure, like nini yangu ya rugby nayo ika grow.
Like,
Kuna vitu IQ, kuna vitu like sikuwa naweza fanya nikiwa nao venye tu nimetrain tu na high schoolers pekee, but now sasa hivi vile nimetrain na wasa wanacheza huko nje kiasi, kuna vitu hapa hivi tunaweza fanya hivi, tunaweza improve tukifanya hivi na hivi. So ilinisaidia a lot sana, na pia sasa ikanisaidia nikinini wase wangu. So hadi kulikuwa na msee fulani alikuwa wanamleta chuo kunifunza kukick, but hiyo ni Chiburu tu alimwambia, alikuwa msee alikuwa alikuwa anaitwa Brayo. So alikuwa anamleta nini, ananifunza kukick.
So umesema si by chance unaingizanga points zote. Ulikuwa ni na personal trainer.
Haikuwa like personal. Alikuwa anatrain kicker zote. Yeah.
Unajua si vitu hizo ziko high school zetu bana.
But uniambia pia high school ilikuwa kubwa.
But wajua ukiwa homeschool inakuwa noma kujua hizi vitu.
Tulia, unajua hawa sasa kuna hadi golf course kwa shule yao.
Wewe shule yenyu ilikuwa nini?
Si nilikwambia tuko na hizo. Ngoja mimi niko na swali kwanza ni nani? Wana sawa. Unajua umenichanganya na hiyo shule ilikuwa na nini? Yes, your parents after wamejua you're playing rugby ama family members.
Hakuna mtu anasupportingi.
Hey, of course hakuna mtu anasupportingi.
Hakuna mtu support.
Sasa mimi vile wangu alijua ilikuwa nikiwa form 3. Sasa ipo nini? Form 2 niliingia form 2 now third term. Now ndo nika shift from now 9 nikasema wewe unaweza cheza 10 vizuri. Now ndo nikarudi kucheza as a 10. Sasa nikiwa form 3 nilikuwa after changes open. Nilikuwa mimi nilikuwa MVP tukicheza na Leo, hizo alitupiga mingi though. Lakini mimi nikakuwa MVP. So Foxy of course mimi nikaanza kuwa like okay, si favorite but
Favorite, sema tu favorite, usiogope.
si, okay, but nikakuwa msa wa Fox. So day fulani kinani Ami Madamima walikuwa wanazuku. Ilikuwa inaitwa Inside 22.
Yeah.
So walikuwa wanakujanga high schools na pia na nini ma international players. So hiyo time alikuwa amekaa chuo yangu. So walikuwa wanataka a player to do an interview na coach. So of course walishafanya coach for a player, Foxy akani, no. Do you see that beautiful lady over there? I go talk to her. Nikasema, wow. Hawa watu wote hizo English zao mzuri mzuri. Mimi unataka tu Kunipeleka huko na unajua hapo English tena I was not that confident.
Eh. No.
Nikasema sawa, nikaenda nikafanya interview nini, alafu saa kina nani wakipost kwa nini zao, kuna maanti zangu, like kuna wanakuwa ma rugby fans, wakatumia mama yangu, usiano kuna talent hapa. Jackie, kuna talent. Na mimi mama yangu anakuja shule ile inaitwa nini hizo.
Hizo ma academics.
Sasa unajua hapo tena masi ati academics uko sawa.
Anacheza tu rugby.
Amekuja sasa amekuja hivi. Of course amejam, amepewa hiyo nini hivi, amekasirika na hizo results.
Results zake.
Amekasirika. Akaweka vitu, hebu kwanza nikuulize. Na tunazole hivi simu anaonyesha picha yangu hivi. Huu ni wewe? Ndio nimwambia, huo sio mimi.
Ni mamako.
Nikasema sio mimi. Tachonga. Kama huyu ni mimi. Unafanya nini rugby? Nikamwambia hiyo nilikuwa tu nimeenda kujaribu for 2 weeks. Na ikakuwa vizuri, but sasa nimeacha. Nikamdanganya nimeacha. Nikamwambia nimeacha. Akakunywa hiyo nimeacha. Sasa tukienda enda kwa walimu hivi. Sasa house master, huyu kwanza nimesikia amejoin rugby nini nini. Ai mwalimu, mimi niliacha nini nini.
Unaharibu mwalimu.
Wow. Hajacheza. Sasa huo ndo alichoma man. Sasa ikakuwa mimi nacheza rugby. Of course nikaambiwa bana rugby ni ya wasee wanavuta bangi, sijui rugby ni ya wasee. Kwanza wasema wao walimu washasema hii rugby ni cult, sijui. Of course alinipiga vita. But of course nikajua wewe utaongea tu lakini utaenda home mimi nitabaki.
Utaenda mtaani, mimi nitabaki huko.
But vita naye alinipiga from nini? Vita naye alinipiga. Hadi kuna time alikujanga shule akaambia Mod, huyu nataka sitaki acheze game. Hadi Mod akanifukuza.
Wa rugby.
But sasa vile alinifukuza, mimi si training tu nitaenda because Mod wa rugby hakuja training. So nilikuwa nikimuona hivi anakuja kwa field, ai, tunaenda huko kwa mamiti huko najificha. Nakaa hadi saa akienda, mimi narudi na train.
Unarudi.
But ilifika point yeye mwenyewe akaniambia, rudi, rudi, rudi. Yeye mwenyewe akaniita. But sasa hadi kuna time sasa hiyo time tena, ikapata tumetoka counties. Nimepigwa, niko na grass band hii macho yote hivi. Na najua natoka na ni closing.
Wow.
Tuko ni wiki, ni 2 weeks to closing.
Hey.
Mzazi wangu tu alikuja hivi.
Uliumia wapi? Rugby.
We, but sasa hadi kwa akili yako uko like, hii ni vita. Hii si rugby. Nikamwambia hii ni rugby tu. Kufika hapo point akaniambia, unajua nini? Wewe fanya kitu unataka sasa.
Mokoro.
Ananiambia, sasa wewe nimekuacha. Fanya kitu unataka. Sasa hapo ndo vita iliisha.
Ali accept.
Unataka rugby? Wewe cheza tu rugby basi.
Ndio. Na so after high school.
So after high school, hey, kwanza lazima nimekuja hivi hajaenda vizuri sana. Ameniambia. Sasa kwa kila nishajiambia mimi Strathmore scholarship. Huko ndio naenda.
Nditna.
Mzazi wangu ananiambia, wewe nataka kwanza urudie.
Huh?
Nirudie.
Another year.
Ati another year ukirudia unaenda form 3. Sasa tunaenda form 4.
Oh.
Yeah.
Ai, nasema Akaambia wewe plan yako. Nikamwambia mimi Strathmore wanakuwa na scholarship. Huko tu ndo nitaenda. Akaniambia sasa scholarship utapata lini? Nikamwambia naona Januari. Nitakuwa nimepata. Hiyo sasa hata sijui. Sasa hiyo time nani coach wa nini ameshatoka. Sasa si mojo. So lazima niende tena nianze afresh.
Afresh.
Akakubali tu hivyo ndo nikarudi nikaingia saa Januari. Sasa kuna training. I think hata yeye mwenyewe hiyo story ya kurudia pia aliona sasa atarudia mtu asome asome tu. Hata urudie.
Hata kirudia inakuwa noma.
Hata urudie. Haimaanishi akaamua tu akalenga. So then niliingia nikaingia Strath. Nikapata nani alikuwa coach, John Bayer. Nikatrain, nilitrain for like 4 or 5 months ndo mimi ndo like now mimi nipata. Sasa niliingia na mimi Matoka Omedo. Tuliingia wase kadhaa Muli, tuliingia wase wengi wengi tu hapo kwa hiyo mwaka. So kina nani walipata nini mbele yangu. Hata mimi ndo niliambia kina Omedo, mimi naambia twende tu Strath. Hao walikuwa hapana, si tutaitwa tu public nini na twende. But eventually hao wakaona sasa tuende Strath no. Tuone hao ndo hivyo ndo sawa kaka mingi. But pia mmoja wao pia alikuwa mwasho story ya Strath. Sasa hivyo ndo sasa tulijua Strath sisi wote kama Mbogi, because high school tulikuwa rivals nini kwa game, but outside tulikuwa mamorio mbaya. So So nikajoin Strathmore 20 officially now after ile high school nimecheza game moja. Nikajoin now 2018 January.
18. Okay. So before tuendelee, quick shout out to Rescue Garage. Kwanza kwa kutubrand hizi amazing t-shirts na kukaa mimi na partners wa Rogue Rugby TV. Rescue Garage ni a garage based in industrial area, Enterprise Road, Dakar Road off Enterprise Road. Wanadeal na performance cars hizi ma VW, ma Arteon, Audi, Benz. Kama uko na Porsche pia unaleta, unawapelekea gani ingine? Audi, VW, Benz, nimesahau gani performance car gani ingine? VW ndo Volkswagen. So hizo zenye nimetaja. A variety of their services, kuna body work na kuna mechanical work. Body work ni hizo ma accident repair, panel beating, car spray, vitu kama hizo. Full body ukitaka ifanywe panels, hizo zote zinafanyika. Unaweza check out their page Rescue Garage. Ya body work inaitwa Rescue Garage Spa, hiyo ya mechanical work inaitwa Rescue Garage. So some of the things zenye zinafanyika kwa Rescue Garage, hiyo part ya mechanical, kuna general car service, kuna engine swap, kuna brake repairs, kuna timing, wiring, coding, tuning, engine rebuild, suspension work, anything to do with mechanical. Rescue Garage will rescue your car anytime, anywhere. Tutaweka namba hapo hivyo chini ikiendelea. So Ano, back to you. Umefika Strathmore sasa. Hawa wasee wenye ulicheza nao ESS wanakukumbuka time umerudi sasa mama washaishiwa?
Aya, so wengi wao walikuwa wananikumbuka hadi wase wa senior team. So like walikuwa nisha, cause pia nilikuwa naenda ma games. So kuna time niliacha sasa kutrain. Nikaanza tu kwenda tu games. So Saturday hivi unapata naenda game. Ikiwa hapo Mada, ikiwa hapo Impala naenda. So game zao za Nairobi most of them nilikuwa naenda.
Uko na
So wengi wao walikuwa wananijua.
So wewe uko na hard time as compared to watu wengine wenye uko na hard time kukuja.
Sikuwa na hard time because hadi nani akijoin, Mado alijoin deck 2017. Mimi na nikapigia pale nikamwambia, kuna msee wangu hapo anakaa nini nini, hebu mpange hapo na mshow vile kuna hadi so hadi alicheza hiyo game ya Mwamba.
Anakuja.
Hiyo game kwanza I think alicheza ya Lenana. Sasa Mado alicheza ESS. So mimi nilikuwa na very easy time ku transition from high school to club rugby.
So umesema bila wewe kina Umedo angekuwa staff sahi.
Wangekuwa staff.
So umesema si wewe ndio pia uliwaconvince ukawapatia idea other than mwalimu au mode wao. Angekuwa ameenda ma JKUAT.
Maybe wange, I don't know, but ni mimi nili.
So walikuwa wana consider kwenda public universities.
Walikuwa na consider
By the way, mbona usemi blood?
Asiju, wacha tu niseme tu ma JKUAT.
Wangekuwa graveyard sahi.
Labda uko kwa graveyard sasa by the way. Si watu wa Malenana huenda hizo ma JKUAT. Mimi sijaona mtu wa Lenana mwenye amekuja blood pekee ni Ahona.
ule mrefu.
Yule mrefu.
Na kuna mtu wa Nairobi School? Oh, Ruga.
Ruga pekee.
Ule mrefu.
Ruga na Obare.
Na Shesh.
Na pia kuna watu wa Mangu pia.
Mangu sasa ndo sasa wameanza kukaa wengi wengi after Robert kuwa Chesco. Na watu wa ambishe sasa. Mobimba.
Ambisha nao ni wengi from fans. Wako everywhere, wao ndio kelele.
Fans bado.
Kila kitu.
But ni fiti kuwa na watu kama hao kwa team.
True. Kuwa na all variety, kila kitu.
Kuwa na all varieties. Usikuwe tu na watu wa Lenana na Nairobi School. Pata vibe ya Western, pata vibe ya base zingine. So kama Maseno, ati Maseno, hawa ilikuwa Maseno, hizo Malenana manini. Watu tu wamezoea tu maisha tu soft soft.
Ai, nani?
Si per se, like
Ai, hapana.
Lakini honestly, yeah, true.
shule zenyewe hazijakuwa na hardship.
But ukienda shule za nini, kuna difference
Kuja huku.
Tuko na laundry by the
kubwa.
Sasa unasikia?
shule yetu.
Mimi hata si short ya rugby ukiingia nao hivyo. Ulikuwa unajua short ya rugby ama kiti ya rugby haifai kuoshwa.
Haya, sisi tulikuwa na laundry man.
Wapi? Sisi. Wewe ulikuwa unaosha kiti zako za rugby ukiwa high school? Ati sasa kiti ni safi?
Si ndio, mimi nilikuwa naosha kitu. Kitu tu sikuwa naosha labda bike.
Ulikuwa na bike high school? Unaona sasa tofauti.
Ni na nini? Stretcher hiyo. Ai.
Ya white, sio?
Ai, ya blue. Hiyo nayo ilikuwa signature.
Sasa si uliza unacheki ule pale, ule nyuma ya kamera.
Ano ya blue. Nilikuwa na nyingine hapo ya blue hivi nikisheka hivi.
Huyo alikuwa captain.
Lakini Wafos alikuwa je captain?
Alikuwa yeye
Waffles pia.
But kalikuwa all hiyo time. Si Wafos huyu mmoja.
Waffles pia alikuwa.
huyu.
Kuna huyu hapa.
Huyu.
Alikuwa mnoma.
Wewe already wewe alianza rugby academy.
Aliisha lakini.
Akakuja yes, hiyo time ndo sasa anajua rugby yako Northern Suburbs.
Bala. Alafu bro yake ako national team.
Akaingiza brother yake ako national team, akaingiza Shem pia Northern Suburbs hapo.
Imepotea kiburi.
So watu wa Nairobi.
Anatoka Nairobi. Ah, hata ashikiki kiatu.
Sasa sisi watu wa Oyugis hatuwezi ongea.
Unaongea Nasikia alikuwa anabuli watu na hiyo height yake basi.
Alikuwa mpole.
Alikuwa mpole.
Alikuwa mpole. Ni mtu mzuri.
Wewe wache kunipigia simu usiku kuniambia tulipigwa. Au maana.
So wacheki huku kwetu manze kulikuwa na ukiosha jazi unaosha skills. Unafaa kuwa chafu. Hapo ndo skills zako ziko, sweat yako.
No.
Unaosha tu mkifunga peke yake.
Ya nini mnaosha?
Si mimi nakushow. Nini hiyo? Za game. Hizo zilikuwa zinaoshwa na shule. Hii yako ya kutrain ni moja. Na kutrain ni mguu chuma. Game ni boots mnaletwa one week to game ndo uanze kuacclimatize nayo.
Boots, si boots yetu ilikuwa. I think yetu ilikuwa watu wanajibuy. Foxy onge train bila boots.
Bila boot.
Basi haiwezi survive huko ma Western.
Lakini pia ni all about culture.
Huko
Ukisha ikikam anaanza pole pole. Unakuja unapata, oh, we work with what you have.
Wanafanya vitu hivi.
Say hivi. So pole pole itakaa miko now a thing.
Si huko.
Masomo umeenda Lenana School?
Bado sijaanzagi. Point yako ni?
Like nilikuwa yes, okay, wewe unadhani bata. No. Ni swali unajua kuna yeah, it's true actually.
Lazima ukuwe ready. Utafute comeback.
Ni ukweli by the way. Ukiingia hivi kuna sijui kuna golf course seaside.
Kwa defense.
Alafu kitambo hiyo grey ya rugby umepita machuo, umepita machuo, umepita huko mwisho. Alafu hiyo nini fulani iko hapo kando ya grey ya rugby ni ya mang'ombe ama nini?
Yeah, mapig. Hiyo yenye ilikuwa ya
Ama nguruwe?
asi ya ni ya mang'ombe, ni ya mang'ombe.
Lakini shule fiti.
So, ano, ulikuwa na venye uliingia Strath, wewe venye umesema tu nikaa mimi huko unapenda masomo.
Yeah.
Hadi sasa niko sure hupendi masomo. Ulifurahi ulimaliza, si ndio? Ulikuwa na balance aje academics na rugby? Ama ulicheza rugby academics baadaye?
Yeah, it's a rugby. Si exam bora usome hiyo transnight hiyo the day.
Exactly, si ndio?
Kwa sema hiyo.
Na kuna set.
Kuna watu wanakujanga hapo wanatudanganya tu, wanatuambia tima saa ya daro unaenda tu daro, ati kutoka game unasoma, huwezi soma.
But si kila mtu. Si kila mtu. Kwa sababu ukiangalia sika kina Opal. Opal alipata first class. Na umetoka game hivi dunda. Opal ako. Sunday unasikia Opal anaenda library.
Ako library. By the way, bano alitushow hivyo.
I swear. Opal yeye ilikuwa hivyo. Mnaweza kuwa dunda hivi saa 18 kwanza 18 ilikuwa imeshika yeye maenzi.
Unajua nilikuwa na confuse Opal na nani?
Sunday.
Na Chinese.
Na? Oh. Sunday. Opal kwa library ya chuo, si library.
Anasoma. Mi library ya
Na hiyo time Opal alikuwa chipu. Akatoka chipu akaingia Kenya Sevens. Like hata kuna shinda ulikuwa mimi today na shinonga jamaa alikuwa na balance aje hivi vitu zote.
hiyo ndio sasa tunafaa kumuuliza tu show.
Itabidi mmefanya virtual.
Juu umesema ulikuwa na Transnight.
Mimi na sasa kwa kutransnight nilikuwa natoka sasa nilikuwa Syokimau ilikuwa mbali.
Hiyo kitu ni noma.
Nilikuwa naenda either kwa Bano ama kwa Westman, juu alikuwa high res. Muda mimi nikitransnight, wanalala bana.
Juu alisoma.
Wafanya watoto wa kulala pia.
Wananicheka sema, like, lazima ujipange. Ai, baadaye nilikuwa nateseka. Niambia, ai my guy, unajipange, jipange. At least by the time naingia fourth year.
Ulikuwa unajua kujipanga.
Sasa fourth year ndo at least nilikuwa for exams za fourth year ndo sidhani kuna yenye nili transnight. But first to third year. No, ku transnight na ni difference.
Lakini si method ilikuwa ina work. Si bora ina work.
Hata nikiwa first year second year buda nilikuwa nacheza rugby.
But hiyo haifai kwa hivyo.
Hata ground nilikuwa na saa 9 unanipata niko ground.
Oh, like, sasa shida Strath huwezi fanya. Strath down naye lazima uende.
Sisi pale kwetu.
Si tu daro lazima uende.
Sisi must.
By the most units unaweza fanya per sem ni ngapi? KU.
7 ama 8.
Sasa yetu nao the nini ilikuwa 7. But sasa ukiona ma retake na nini, as long as kuna free na inakuwa offered, ulikuwa unaweza fanya.
Siwezi pitisha 8 kama uko na retake 3. Na wewe hiyo unakuwa offered unit 7, hiyo unit unaweza fanya tu retake moja.
So lazima ui space.
Then unaipush next year.
Wala, ai, si yetu tunaweza fanya hata, I think watu walikuwa wanaweza fanya hata. Siko sure. Hiyo mimi nilipata tu retake moja.
Wewe ni genius.
So sijui, but I think yetu wanaweza fanya as many as, I don't know, maybe yenye wewe unaweza, I don't know.
But hapo kwa kutranslate ni noma.
I know.
Bora kwa matoke kuna wewe huwezi elewa.
Wa.
Kusoma ni ngumu. So exam inakaribia.
Tena kuna game nafaa kucheza game. Wachi kwanza hii period ya December hivi venye Kenya Cup inarudi. So ndio tena inakuanga period ya exam. Mko na Strath lakini uko na exam on Monday. So unajiuliza ufocus kwa hii game ama usome.
But sasa mimi shanga huwa mnafanyaje? Tuseme uko na away game, unafaa kwenda Kakamega.
Hauendi?
Oh.
I say, okay, naipatikana hiyo. Mi luckily for me sidhani kuna time iliwaipata tuna travel nikiwa na exam.
Meet ishaipata.
But for the guys wenye walikuwa wana nini, kwa wanapata either wata travel after nini. Sema kama kuna exam Friday au watakuja baadaye. Na kama tena kuna exam Monday, sema kama time ya 7, so kwa pata msee ako na exam Friday na Monday.
So unarudi Sunday.
Anakuja Friday usiku, anarudi Sunday usiku.
Friday usiku, anarudi Sunday.
Siwezi fanya hiyo kitu. Mimi nilijiambianga siwezi fanya hiyo.
Hata unasoma saa ngapi? Ama ukuende ukonkas huko?
Hiyo ni unless wewe ni mtu umekuwa ukisomanga. But kama hujakuwa ukisoma, huwezi fanya kitu kama hiyo.
Ah, no.
Of course kama hiyo nayo kama hujakuwa ukisoma unakaa tu.
Usifanye kitu kama hiyo.
Because kama last year ni Driftwood. Kuna wase walikuja
Sigabi na Malemba.
Gabi, Malemba, Shikoli walikuwa kama 4 hivi. Yeah.
Hapo ndo unajamianga napenda rugby. Basi hivyo.
Si hivi sana priority kitu ile.
Nimekuwa nikicheza, sijakuwa nikisoma, acha nisome sasa hivi. Mimi nilikuwa tuseme tunaenda away, niko na exam yangu on Monday. Naanza naisomea on Thursday. Naisomea. Naisomea, sijui kuna rada. Naisomea on Thursday. Juu sasa tuna travel Sunday asubuhi, najua tutafika mapema, tena naanza kuisomea. By the time nafika Monday
Usha uko nayo. Kila kitu iko, content yote iko.
niko nditi. Iko nditi. Sina shapre. Unajua ningekuwa naisomea, ingekuwa noma.
So ukigraduate utashukuru hiyo nini?
Lazima niseme mazee kuisomea bana
Lazima
Kusomea muhimu.
imekuwa bana.
kusoma pia, hiyo pia ni muhimu.
Juu basi nikiwa shafre nilikuwa fala.
Wa.
Nilikuwa naisomea. Exam zote tu bana naisomea.
After ulikuwa hivi ndio ulikuwa fala.
Wajua nikiwa high school wazee watu walikuwa naisomea. Mimi nasema mimi siwezi isomea.
Oh, genius.
Si ndio? Nikaingia mazee results za kwanza ra kiboko juu ya kuisomea. Na watu wanaisomea bana.
Uko juu.
Bana. Sema basi nyam nijui.
Ehe.
Ukasema,
Buda nilikuwa naisomea hadi.
Why? Why?
Hiyo noma, hayo mimi hiyo.
Oh no, but wala.
Buda si yako huko mbele. Buda ni usikii.
Unajua kitu inakuokoa KU sijui mko
Lakini KU.
Tuko watu ni wengi.
students sijui wangapi.
So unacheki. Buda nakwambia masaino za umeisomea, alafu unafika hapo bana vitu ulisomea zijamuka.
Hauwezi.
But sasa umeisomea iko hapa.
Siko hapa kila kitu.
Kwanza utiaji ya kuisomea ni ukifika hivyo exam alafu cheki kila kitu yenye ulisomea iko hapa inapotea hapa.
Yeah.
Inabidi unasema basi nimesomea hii kitu mimi hakuna venye natumia hii.
So nasema natoa hiyo.
So inabidi ukiinza kitu hivi unaiset hapo back manyu teke teke ra. Wewe uko sasa unaweza kuangalia watu kachampe. Mnasemaje una content buda niko on.
Na formation uliipanga.
Formation. Si formation constant.
Standard
Lazima kuna
Constant, ndio?
sawa.
vitu tatu. Formation, kuisomea na mtu
Kusoma.
So, okay, so, oh, priority ni?
ameisomea. Mtu ameisomea.
Amesoma.
Okay.
Mtu ameisomea. Yako yenye umesomea ni za ganda.
Ni ukweli.
Kuna mtu ameisomea anajua kila kitu hapo kwa akili.
Aha.
So kwanza unaanzanga na yako unaangalia kila kitu yenye umesomea kaa iko hapo. Kaa kuna yenye umesomea hajakam, unaangalia mwenye aliisomea. Uza wewe ulisomea hii?
Anakufanyia
Anakwambia relax, imewazi. Unamwandika hiyo strategy nimekuja kuigundua third year na fourth year. Hapo nilikuwa kioo.
too late.
Too late bana. So vitu zimeniweka ni za huko nyuma zenye sikusomea.
Ah, unaweza fanya masters ufanye hivyo basi.
Wapi siwezi endelea. Hii masomo.
Master.
Ala wasema ati masomo haishi, yangu inaishi hapo. Wewe unaendelea.
Yeah, not now.
Anotaki masters.
Not now.
Labda nisome loss za rugby sasa hivi. So, anu kubalance si hata umemwambia ni noma wa find true balance. But tu kitu tu unaweza advice by the way ni wasifocus sana na rugby, si ndio? Juu inaweza kumess.
Kuna nini after rugby? Make sure unamaliza.
Kuna life.
At least maliza basi. Si lazima umalize na ya huko juu, but maliza tu.
But maliza tu. Hata ukipita iko sawa. Si lazima upate first. Wewe pita tu.
Pass tu.
So, if you are being honest bana, kubalance maisha ya nini ya kucheza na kusoma ni hard. Kwa maana kuna masaa but Chesco alikuja akaanza kuifanya late hiyo wiki yenye tuko na exam, mkimbii sana. Ba ile mara ya kwanza bana hata atambui ni exam week anawakimbiza na unafaa kutranslate.
Unafika hiyo time uko hostel, wajua at least hiyo kitu ilikuwa inaniokoa. Uko hostel bana, hauna mahitaji ya kupika sana, ni tu uende ukule KMs hapa alafu urudi uanze kutranslate. Nafika hapo bana saa 7 usiku. Jamani nini bana? Hiyo ni sana nikiwa first year. Nikafika third year. Sema bana mimi kutoka zoezi nakula na lala, mimi kwa tunasoma sasa. Nitaamkia hii kitu nisomee. Juu sasa ukisomea usiku na usingizi na kutandika umechoka, hakuna kitu unadu.
Ah, wewe.
Tena asubuhi unafaa kuamka.
Ala kuna kitu.
Si nilale tu na niamke tu asubuhi nisomee juu niko fresh sasa.
Okay.
Nikiingia tu hapo exam room nakwambia inafika mahali kuna mahali akili yako ile yoza haiwezi shika kitu. Buda huwezi relate. Kuna masaa umeshika move mzima, playbook mzima ya grao. Uko hapa.
Hapo class.
Ikifika daro nakwambia definition tunajuanga bana haishikiki bana.
Definition tu.
Hadi unaiandika. Juu ni noma. Unaweza shika concept kubwa inatosha na hivi uambie explain sijui venye nitakutibu kikuja na ngori fulani. But nikiuliza definition ya hiyo kitu sijui.
But definition unajua ka ujina ni 2 marks.
Imagine. Alafu sasa utiaji ni 2 marks 10.
Ka ujui ni 2 2 2 2.
So ukiziata bana inakuuma.
Baadaye kwa naweza tu. Ni ukweli, ni ukweli. But hebu niwaulize, unaona like a player mwenye ana balance between academics na mzazi mwenye anapiga job na bado anasoma, which is hard.
Mzazi. Bana job inaweza kudrain.
Ya job inaweza kudrain man.
Mimi venye na imagine uko job alafu tunaenda night shift, night class.
Jioni ba.
Ai.
Hawa watu mimi huona,
Hiyo training unaweza chorea. Job huwezi chorea.
Job by the way.
Job huwezi chorea bana.
Kichorea salo pia.
Hata sisi unaweza achishwa hata kazi.
Mko promoted to customer, eh?
Inakuwa noma. So before tuanze, tulikuwa tunasema story ya kusomea, sasa tunawashow design ya kupita campus, unaisomea ukiisomea. So wewe kwa mjanja venye unasomea hiyo peo.
But your strategy.
Strategy mshapewa nano.
But pia coursework muhimu. Usikae usiingie group work, usifanye na mabeshte wako. Tafuta machopi.
Important, important.
Hey.
Formation muhimu, si ndio? Kwa nini?
Tafuta machopi.
Kwa group work.
Ufanya kwanza, mimi nitakupea tu advice. Kaa uko na mafuta kiasi, pakana mafuta.
Hapana.
Itakuadisia. Kuna ile masaa umeenda game ama ukuenda daro na hujui kitu ina happen, but wewe uko tu na mabeshte zako tu nyu chill. Nyi hata hamjui kuna kitu ina happen pale hivyo daro.
Unataka tukuedidi sasa.
Pakana tu mafuta huyu msada kwa wewe utashtukia tu uko watu ulifanya na hujui. Juu ulikuwa umepaka na mafuta, so
Mbona Max?
Cut.
hapo
Nimeweza fanyana cut. Tuna.
mtu yangu.
Ni KU unajua.
A group work.
Oh, sasa.
Ya group work. Unatuma tu admission number wakuweke.
Ah.
Juu unajua kuna watu ukiwa na mabeshte hivi, nyote mnasumona hapo na nyata print ama nini, mko game nyote.
Mkogea ama mkogea mnyi wote.
Itakumeza. So shikana na class rep watu kama hao wakusaidie na machopi hivi.
Yakume. Machopi. Na pia wachekeshe chekeshe kidogo hapo.
Waambie wewe na ufanya kitu ya kwanza, make sure anajua wewe ni fala. Hiyo ni constant.
Basi
Wasijue wewe ni chopi.
Unajua una struggle.
Wajue wewe uko chini.
Ujue wakupeanga zile rahisi rahisi.
Wewe wanakuchia tu ya kuprint.
Wanakwambia wewe enda uprint. Ama wanakwambia wewe enda uprint.
Unawatumia do ya kuprint.
ama pia ndo tunajua hauna tu tunaweza kutumia.
Wewe enda uprint ya.
Wewe na tu print.
Okay.
Ama juu kwa wewe watumie tu ya kuprint. Make sure important wajue wewe ni fala. Hiyo na wajue.
Okay.
Shopia tips, mtatulipa hapa siku moja.
Na usikuwe na manzi class moja. Just saying.
Constant.
Yeah.
Case constant. Hata shule moja.
Shule moja bana, KU ni kubwa.
Uliona mafasi waliko huko anyway.
KU
Yes, KU ni
Okay, sawa.
ni kubwa.
kubwa.
Okay, hiyo ni kubwa.
Sasa uache tu KU yote uende kutafuta dem JKUAT.
Okay.
Unajua KU ukiwa main gate dem yako akiwa ile side nyingine, unaweza kuwa mwingine side nyingine na side nyingine.
Mimi niko ya staff ni
Una balance wote. So
Ya sasa ukiwa Strath usikuwe na dem shule moja, tafuta wewe SIU.
ndogo, so.
But lazima kuwe na gari, juu sasa mtapatana aje jamani.
lakini unajua kama uko KU, kuna manzi KU, kuna JKUAT, Zetech, pia iko two sides, not but ni Thika Road affair. So
But mimi si relate sasa. Niko dem moja. So moving on, ano. 7 circuits. This year mliperform fiti.
Yes.
Last year bado mliperform fiti, but sika this year.
yeah.
The year before that mkiwa na father pia ilikuwa bie. Nini hata tuseme tu culture yenu ya sevens imekuanga on. Nini huwa wakia sevens?
First of all, I think sevens ni easier kumanage because the numbers ni kiasi.
Numbers ni kiasi. So umesema watu okay, endelea tu.
So ku manage unaweza nini like training yao, unaweza come up na initiative ya kutrain asubuhi. Like kaa yetu, so time ya sevens si train asubuhi na jioni. So asubuhi gym na maybe runs kama iko. Then to come to jioni ni ball work. Unaona?
So hiyo ina help na kuwa better.
Ina hizi vitu time ya kufanya vitu.
Inakuwa na a lot of time ya kufanya ball na nini na ball work, because jioni tena light una chase light nini. So hiyo ndo inakuanga, I think the first nini, a good thing about sevens ni numbers zitakuwa less. So inamaanisha nyi wote hiyo goal mnaweza nyi wote kila mtu akona the same goal.
Kuna same goal.
But hii 15s, wewe sijui ulifanya nini, hujaingia gym, sijui huyu hajaingia gym. So but sevens tukiingia wote, because msee alikuwa ana hata gym ya asubuhi, jioni lazima aingie mapema, aingie gym ndo aende session ya pitch.
Ana complain.
So, okay, kuanzia this year sevens ilianzia UG. How was UG for you and for the team?
Hey, UG was a very good experience. Hiyo ilikuwa, I think hiyo ilikuwa my second time kwenda UG na Strath for sevens. Hiyo ingine ilikuwa hiyo East Africa Games.
East Africa Games zile.
But now hii ndio ilikuwa now a proper proper, because East Africa Games haikuwa, the teams were not that nini, but after time ndo sikuwa nacheza, nilikuwa nacheza sevens kweli hiyo time. Hiyo ya kwanza, the first one. Sasa nilikuwa nacheza sevens, but nilienda because mimi nilikuwa student. Na wasa wengine wenye walikuwa kwenda bado hawako. So ndio hivyo nikapata chance. Hii nayo ilikuwa proper experience because now tulikuwa tunacheza na teams at least zenye they know what to do.
More experience.
Tukapatana na team fulani hapo ya SA.
Ndio inasumbua.
Hawa watu wako semis, hawa watu wa
Silikuwa semi sama?
Ulikuwa unaitwaje?
S
UJ ama?
kunaitwaje? SA All Stars.
Sini All Stars sama?
I say like you can like unaona ushaona team hivi una like unaona kitu mna insisting on training, like unaona wakifanya sevens, ball ikiwa kwa hewa unapanda, like unaweza notice hiyo pattern ukikuwa nje, unakuwa like msee akipass sasa wanapanda wana hold, msee akishika wana hold, akipass tena unaona like kuna hiyo difference, like kwa that good.
Unapanda.
Wale walituchapa ngapi, 24-12 ama 28-12, sikumbuki, but ilikuwa very good experience. Then tukienda hiyo tulikuwa tu tumeweka on defense pekee, so attack ilikuwa ni si mnajua kurusha line out, mnajua kuscrum, niendeni, because before that tulikuwa tunaambia, "Hey folks bana, tuja train line out, tuja train scrum." Naambia, "How many lines will you have in a game?" Sijui nini, nyi as long as defense yenu iko on, mtakuwa tu sawa.
Mko sawa.
So hiyo ilikuwa very good experience for us.
Okay.
So moving, ni nini mlifanya different this year yenye hamkufanya last year?
This year I think this year wase walikuwa tu wamegel. Kuna ile, because ukinotice last year from Driftwoods ndo tulianza kuperform vizuri, because now Driftwood okay, tulitolewa quarters, Kabras waliita forward pass na but tunasema haikuwa forward pass because ilikuwa tu Nijo alikuwa ana score pige Kabras, but wakaita forward pass. Now the next tournament was kwa nini, Prince Lu tulishinda, but by the time hiyo inafika kila mtu tulikuwa tuna understand huyu mzee anaweza offer hii, huyu anaweza offer hii. Najua kuplay na Shikoli hiyo time Japs alikuwa, Nijo alikuwa, Gabi, like najua everyone with their playing style. So tumegel hiyo design cause tumeenda Baulo wote, tumeingia kwanza, tumeleta Olympians ka tumeenda Baulo tena. So hiyo kugel ilikuwa, hiyo ndio ilitusaidia, tulikuwa tusha gel na tunaelewana, cause ukiona tu ilikuwa the first seven walikuwa almost wale wenye tu walikuwa the previous season, yeah.
Hapo ndo sasa si kiboko inatupiga. Kila sevens na watu different tofauti. So tena kujeli inakuwa noma.
Ah, sasa hapo no, yeah, seven naye lazima mgel, cause unapatanga nini wako na very hata in as much as KCB walikuwa wana change watu, but ulikuwa unapata first seven walikuwa ni wale wase consistent tu, like wamecheza pamoja for a while, so inakuwa easier for them, yeah.
Nyinyi mlikuwa ni wale watu same.
So hata mtu akikam inakuwa easier ye kuwa join na ku nini, yeah. So yeah.
So game ya hii circuit ya kwanza ya this year mlifika finula.
Kwanza ilianzia Rafenta.
Kesi ilianzia rough and tough, mkafika finula mkapigwa na Mwamba.
Finally win.
Tulishinda.
Oh, mlishinda.
Hey, na
Mwamba.
Nilikuwa nataka ubasket fit.
oh.
Hata yeye hata unajua ameshangaa.
Unaona hata amekushangaa.
Mkashinda. Mkasema momentum inaanzia hapo.
Yeah.
So game ya kwanza ilikuwa gani?
Wapi?
Driftwood.
Driftwood ilikuwa ya kwanza.
Yes, final.
Yeah.
Mkafika finula mkapigwa na KCB.
Hiyo
Mlifilaje?
mimi nilikuwa nimejaa. Unajua sikucheza hiyo game.
Najua ulikuwa hapo bunge.
Nilikaa bunge 14 minutes hata yani, coach, kwani unadhani nitakuuza nikiingia?
Bunge.
Nilikuwa Nilikuwa nimejam. Of course alikuja kunipea reason zake, nikamwambia mimi sitaki, hata usiniambie. Nikamwambia wewe na hizo reason zako.
Unanijua na unanifanyia hivi.
Kana
Wewe tulie.
Ah, wewe hata usiniambie.
following weekend.
So the following weekend, but nilikuwa nisha notice from Rough and Tough, nilikuwa najua
Msee adai form zangu.
wewe si dai, nilikuwa najua mimi nitakuwa off bench. Like nilikuwa nishaona because nini, nilikuwa nasema, ah, hapa hivi siku yote huwa anacheza yote na Nijo hajakaa.
Eh.
Unajua Nijo kama anakuja kwa mali mimi nacheza. So nilikuwa like nishaona, so nilikuwa like, ah, sawa. But sasa hiyo nini kitu iliniuma, nilikuwa nimecheza vizuri semis. Hiyo Nonax na mimi ndo nilianza. Alafu nianzishe finals bana.
Aje.
Ah, nikasema haya basi.
So ilikuwa heartbreak fulani.
Hey biba, hey, Jesus. Hiyo hata dunda hivi yani nilikuwa tu naenda lakini nikasema ai. Nini alikuwa yani hivi siku nilikuwa tu yani nilikuwa tu nasikia vibaya.
Pombe inaonja mwarobaini.
Alafu now going into after nini ilikuwa?
Prince Blue.
Before hata tuende Prince Lu. Hiki kia Nondies. Umeingia, Bra yako grao. Nijo yako grao.
But
Katikati ya watu wote nani the best kicker hapo?
lakini honestly, okay, me speaking as a fan, okay, Brian alikuwa on form from Rough and Tough.
Hata
Bra alikuwa on form from Rough and Tough, si ndio?
From Rough and Tough all the way.
hata
Alikuwa on, sikatai.
Yes.
Si Nijo ako grao.
Yeah.
Nijo ni Olympian.
Who was the kicker game nini zikinikieni?
Ni sawa, ni Brayo, si ndio?
But ukienda na hiyo kunini yako, yes.
But Nijo ni better kicker than Brayo. Ano ni experienced player, ndio fresh legs off bench, hana hata pressure.
Even that. Yeah.
Uboy ni mtoi, ako na pressure. Ako sawa kukick bila pressure, but hii sasa ni kick ya pressure.
So mi kwangu hiyo nayo ilikuwa mistake yangu cause siku realize nimetoka bench,
Mbona Ano asichukue?
Yeah.
mi ni fresh leg. Yeah.
Unanga pressure.
So but mi kwa nini yangu tulipata hiyo pena, mi niliangalia tu Nijo. Like hiyo ndo pia amesha penduka
Do your thing, do your thing.
Na ametoka kukick tu ile ya Singapore akaingizwa.
huko. Nilikuwa najua huyu, nikajua huyu amezoea hizi. So yeye ndo niliangalia wa kwanza. Yeah, yeye alikuwa sha tano huko ameenda umeanza tu.
Yeah, akaangalia Brian.
Braka akaniambia nipe. Nikamwambia sawa. Sasa ikata sikufikiria mimi nimetoka bench,
Ukampea.
Achukua.
like mimi nimetoka bench. Ningefika like hiyo thought ingekuwa kwa, unajua sasa unakuwa carried away. Unaona time fulani mnaweza kuwa na momentum alafu una make two a wrong decision, like maybe mnaenda line out instead mlikuwa mngeenda hii ingewawakia, cause kama tuliwahi points against Kabras tens na sasa tulikuwa tumewaleta mbio, so hiyo kuchukua points ili slow down game, alafu tukauza bado kick, but maybe tungegwara Arsenal walikuwa wamechoka, ingekuwa maybe na a different outcome.
Momentum, mkapigwa.
So hiyo pia like sikufikiria like, hey, bro, umetoka bench, uko fresh leg, hebu chukua hii kick. So hapo nayo nilibucha, but pia nilikuwa nataka kutinga try, so
Ulitinga?
mimi ndo nilitinga hiyo side.
Bado. Sawa.
From
Hatuku
Hamkushinda finali.
Si tunaongelea quarters, ni nini huyo?
tunaongelea quarters.
Najua, relax.
Nyinyi ni mlimaliza wapi?
But finals niliona kuna makosa ilifanyika.
Final.
Tulipewa penalty try na ni msakisia kwa yellow. Na yeye alifaa lakini nasema ni ile pia sikuwa nakumbuka.
Na making sense.
Mimi pia nilikuwa nimejam, so hata sikuwa hata nafikiria ati but ningekuwa like nini ningesema ref, kuna msee ulipewa penalty try lazima kuwe na yellow.
Kwendeni huku. Lazima iko na yellow card.
So Leon ndo angetoka. Na Leon ndo alitap ball kwa
Leon Agility, Lionel.
Agility. Oh, Lionel, fuck. Na yeye ndo alitap ball kwa ikaenda huko kwa siku tu akapiga nje. Kama yangekuwa hapo maybe kungekuwa na a different outcome. Yeah.
So after hapo unaweza sema ili change mentality yenu sasa.
Tuliona asa wanapigika by the way. Because first half walikuwa wametukula 15, watu wanasema hii finals gani hii?
Ndio. Ilikuwa 14-0 bana half time.
Ilikuwa 15-0.
Oh, 15, yes. 3 try.
Watu washasema hii wako chini, alafu tunajua tulikuwa tushaitwa sigalagala hapo.
Bana, ati. Anyway,
Yeah, so ndio tulikuwa guys. Say by the way tunaweza wapiga, but hiyo game nani pia kwa Mwendo. Mwendo alifanya vitu kwa hiyo game. Alafu na sasa naangalia tu focus hivi. Ai. Kwani unampea how many chances man?
Ni young player, mpatie chances.
Hii ni Filula inataka
Bana.
By then ni finali.
experience.
Bana.
Finals are meant to be won.
Tume break. Ameenda kutoa ball kwa rack, quick rack.
Ishano.
Amenock. Amechukua ball scrum ameenda blind. Akaona noma.
Akirudi hivi kupass, ulikuwa alislap huko kwao. Pap. Nashindwa naangalia tu Fox bana. Kwani unioni hapa bana? Hadi Kado anashindwa.
Uoni kijana.
Jamani bana. Kwani hamnioni bana? So
Oh, ngoja, hiyo ndio ile game Carlos Kadwele.
Kado. Kado ilikuwa ya Nondis.
sasa hiyo ilikuwa ya Nondis, sasa hiyo ilikuwa ya Nondis lakini nini?
Oh.
Hiyo.
So after hapo mkasema bedhe Masimba, hata si ni Masimba.
Watu wanapigika.
So walikuja kwa cage.
Yeah, walikuja tu kwa akili.
Uko sawa? Na unaifikiri bado unaifikiria?
Ni nini sina ngoja mali story. Mimi na like nangoja tuende Nakuru, si ndio?
No, si unaona kitu nakushow. But so next Prince Lu sasa. Mentality kwaje sasa?
Hey, tulikuwa very tunawaka moto.
Mnawaka.
Yani tulikuwa tunawaka, yani ni alafu tulikuwa tunataka kudefend title yetu. Because tulikuwa tumeshinda the previous, tukasema pia tunataka kudefend. So Kado alituambia tu just guys get to the finals and then we will worry about the finals. Hiyo tu. Sasa hiyo ndio ilikuwa call yetu, ilikuwa guys tufike finals. Tukifika finals now hiyo tutajua kitu tutafanya finals.
Na mkafika finals.
Sasa nini, tu lose game moja ya group stage against Oilers.
Oh,
But wanasema tu lose tusipatane na KCB.
Nani alikuwa anasema hivyo?
See, of course walisema
Watu wa Oilers. Kwani hawakuwa wanaamini wamewapiga? Hawakuwa wanaamini wamewapiga? Na venye hiyo walikuwa on hiyo Prince Lu
sijui.
Walikuwa on by the way.
Hata mimi na
wakipigana na KCB huko wanaua Onyala.
By that hiyo game yao na KCB ilikuwa moto. Yo.
Onyala alikuwa anakufa bana.
Hey.
Au juu mngepatana na KCB.
Tumepata nao.
tumepatana na KCB. Sawa, sasa I think walifika tulikuwa tunaepa KCB.
Lakini siliwaka hata kama ilikuwa mlikuwa mnawahepa.
But si tulikuwa tunaepa mtu.
But either way,
Either way ili work. So hiyo finals. Ilikuwa sasa nikapata nimepewa chance ya kucheza.
Ukaanza.
Nikasema sasa.
wacha niwashow.
Yeah, KCB ndio ilikuwa the only team sijaipiga mimi kwangu. Kenya Rugby 15 sevens hiyo sikuwa nimemiss, sijaishinda KCB. Hiyo ndio ilikuwa nikasema
Mimi nimeshinda KCB 15s.
si sawa, haina shida.
Once. Umepiga KCB mara ngapi?
15s.
No. Hata ikuwe 15, 10, mara ngapi?
Sevens
Only once.
15s.
Once.
sevens mwapiga.
Je, hata hiyo once nimewapiga?
Aimati 7 tumewapiga mara mingi. In finals.
Nimewapiga mara mbili.
Hapana, tuliwapiga Christia 2022. Yes.
Endelea na story ni yako.
So hiyo game yani nilikuwa unaona vile huyo msee alikuwa anasema Leos on steroids.
Advantage. Barnabas Award, Big Barnabas. He dives over. Try time. Strathmore Leos.
Yeah, KCB shell shocked here. The intensity with which Strathmore are going at it, not giving them any time to reset, to reorganize in the defense. It is as if they are on steroids here, just going straight in. Floyd Wabwire not being able to muscle him out of the ball there, and Barnabas Owuor goes right at the center there.
Now we head to halftime.
Mimi sikuwa nataka hiyo game itulie because
Mlikuwa on steroid.
Ilikuwa tu on, on, on.
So mlikuwa mme strategize before game venye mtacheza. Si ati ilikuwa coincidental hizo run za Mola. Za Mola.
Wase tu Gabi alikuwa tu sasa wenye walifika hiyo finals tena na wao sijui nani alisikia msee akisema ai ni nyoso. Gabi alikuwa amejump. Ati wanasema hii ni nyoso. Gabi alikuwa amejump. Kwa sababu tukwa piga Gabi alikuwa na watusi, nasema tulia bro.
Relax.
Gabi alikuwa na watusi wa because I think ilikuwa imemuuma vile ati hii ni tumepata rahisi. Kwa sababu maybe walikuwa, I think maybe wali expect sijui nani.
Toka kwa group.
Au unakumbuka hata Asati akisema ati let me go win this.
Oh
Let me go win this.
Unakumbuka hiyo video?
So walikuwa wanafikiria, hii ni rahisi tunapiga nini? Hii pia tutapiga.
Yeah.
So ya Mola pia ilianza vibaya kwanza. Kick off tumeenda, nimeenda kurukia hivi Banona niachilia. Sasa so Gabi akashika, akapasia Bano kwa sababu alikuwa karibu na line. Pasia Bano, Bano lakini anaweza make decisions zingine hadi mwambie sasa hiyo nini unadu. Alitoa hivi swing pass hadi kwa nani?
Ile pasi yake.
Kwa Mola.
Si kwa Mola.
Mo Elton,
Kwa ilikuwa siku ya kwa Nijo. Sasa hizo nini wame rush bana.
Wakamru kidogo ampeleke kwa nini?
Kushika nani akaoffloadia Elton. Sasa Elton yeye ndo akazunguka hiyo post hivi, akarudi akatoka tu kiasi tu like line ndio hii hapa.
Akapata.
Kidogo tu hivi ilikuwa hapo kwa line bana.
Sasa tena uzuri bado tena nimesha.
Akapasi hiyo pasi yake si anaipenda.
Shikoli ameomba ball. Shikoli alikuwa hiyo time anaipenda.
Ii, anaipenda.
Hata juu ilikuwa ni jana man. Tucheza pia kesi. Same same pass. Nondies pia karibu tupeane na hiyo pass.
Hiyo pasi yake anaipenda.
Meka hivi Shikoli ameomba nini hivi?
Rusha huko kwa Mola.
Amerushia huko Mola. Anapata nani?
Olukusi. Lukusi. Sha, wewe alimwangalia kwanza.
Kama amefunga. Tena alipata na Lukusi.
Alipatana nani kwanza? Nani? Opondo.
Olukusi kwanza.
Pata na Lukusi.
Ama ilikuwa the second try?
Opondo alikuwa nyuma.
Alipata sasa kwa Pondo nani alikuwa ananiambia? Alikuwa ananiambia ati huko nilifunzwa. Ukisikia huyo msee, ukisikia huyo fullback kama super anakuja, usikie vile ana breathe. Kila ana breathe sana unajua huyu hawezi kushika.
Nani alikuwa anasema hivyo?
Mola.
Kwa unasikiaje vile mtu anahema?
Sasa basi ndio mimi Mola ananiambia
Honestly, yes, na unakimbia.
Ushaisikia mtu akihema?
mimi sasa mimi nikasema hiyo labda ni watu waambie hiyo.
Mimi sijaisikia.
Lakini
Akasema alisikia venye alikuwa na hema.
ya pili hivi tena akapata line out tukatinga. Nikajua basi hapo na malileo tena na nataka kuponyoka. Mwati akascore. But hiyo aliscore. Defender wetu walikuwa wameenda side. Walikuwa wameenda side moja.
Ilikuwa alishika tu hapo
Kama
Walikuwa
katikati bana.
ameenda.
wameenda side moja. So ilibidi nimejoin. Na mimi nikujoin, sasa mimi lazima nitatoka niende kusweep. So nikitoka umse aku amenini because that month lazima pia 45 lazima akue. Because kama nilikuwa na 45 angepata hiyo offload. Hapa nikasema kama inataka kutoka. Lakini wapi? Kick off. Sasa tukiwa sijui nilikuwa na watch game gani ya KCB, I think sijui ni kwa. I think nili notice Festo kick off hawezi shika. So hadi before hiyo game nilimwambia mimi kick off zote mimi naweka kwa Festo.
Kwa Festo.
Akue huku kwa hii side nikaweka.
Huko wakamficha nyuma, walianza kumficha.
So nyuma ilianza kumficha maybe huku Embu kumficha.
Embu.
Embu naye Embu alikuwa anapiga kelele akiitana.
Kwanza ndio ilikuwa worse.
So nini tuka nani alichinga? Naitwa nani? Tena tukapata the same. Asa the same alipiga kick off nikashika. Gabe nikakarak, Gabe ka step, Onyala akaingia nani akaoffloadia ni nani? Bano ama nini? Bano akapasia Shikoli. Shikoli hata sijui alipasa.
Shikoli ya Katinga.
Sijui Shikoli alipasa. Shikoli alitinga ya pili. So sijui alipasa.
Oh.
Sasa alishoot kwa Nijo. Nijo akatolea tu Mola na inapata tena na nani?
Olukusi.
Olukusi.
Makosa.
Ameenda amescore.
Alafu ile Asati kunini?
Alafu sasa ndo Asati na Nigel hiyo nini.
Sasa so hapo ya tatu tumeki kick off nilimiss kick off na aim kwa Festo ikaenda kwa Sati but ikaenda deep. So Sati ameshika tu hivi, tukaenda kumshikilia juu, nikajanja kakaweka magoti chini, wakasema release. Release hivi wakienda kunini? Bano akaanza tu kutembea, wakadrive nayo.
Akafunga.
Ref akasema azi wame play ball kwa grao.
Not releasing. Oh.
Kwa ground.
Mimi nilichukua tu hiyo ball hivi kama nimegwara kwa sababu walikuwa na wasee watatu hapo. So Gabi asha amekuja, tano tuli, mimi sitaki kusikia story zako buda mimi.
Kapea Bano akafunga.
Hivi ndo nikapea Bano akascore. Nikajua basi. Sasa second half Asati ame break. Amepasia Emmanuel.
Manuel akachinja
Emmanuel ndio alibreak.
Ni Asati ali break. Nani kozia pasi.
akapatia Emmanuel, Manuel akamrudishia.
Oh.
Kozia pasi sasa Manu akamrudishia. Kumbe hajui imenyesha nyesha.
Wewe ulikuwa ushajua ni Dudi.
Mimi nilikuwa
Nijo hapo pia alikuwa ashajua ni Dudi, hatujui Mola alitokea wapi.
Mola hivi, Mola sijui alitokea wapi. Pa!
Pa!
Sasa alikuwa on.
Hiyo iliwarudisha game vibaya.
Nikajua basi hawa watu tena hawezi nishinda. Lakini hiyo Nax nayo ilikuwa tamu.
Next ilikuwa tamu.
Na National ilibamba.
But nani?
Alafu decision ilikuwa gani after hiyo mvua? After mlienda mkapatana huko chini.
Onyala alikuwa ashasema tu iishe tu.
Wacha hiyo ameshinda.
But hadi wale ananiambia ati walikuwa na chance but
Chance gani? Hapa hakuna.
Chance kweli?
mimi nikamwambia, akaniambia 3 minutes is a lot.
Okay, chance ilikuwa Embu anyway.
Nikamwambia 3 minutes is a lot. Nikamwambia sawa 3 minutes is a lot but tuli ball ilisha iko pena yetu. But sawa, hiyo maybe walikuwa na chance, mimi sijui. Hiyo sidhani tutaijua. So
Bado wanasemanga hii sport hainanga chances. Chukua chance yenyewe mtumie. So before tuendelee.
hey.
Another thing, if unadai kufind rescue unaweza ingia hapo IG. Ndio jina ni Rescue Garage, si rescue ya RES, ni rescue ya race, kures, RACE Q Garage. Wewe ukiwa na VW, ukiwa na Arteon, ukiwa tu na hizi performance cars, mostly German machines, unaweza angalia. Ingia Rescue Garage, utacheki handle hapo, utapata namba, utaangalia services zenye wana offer, be it body work ama mechanical work. And just to remind you, Rescue is the home of horsepower, church of horsepower. Wewe kama unataka horsepower, unataka kutuniwa, unataka kubuild engine yako ama unataka kuupgrade, wewe kuja Rescue Garage, utablessiwa na utatoka hapo ukisikia fiti. Alafu kitu kingine, by the way, kulikuwa na race leo CD, Bado ujue Rescue still has the fastest GTI in Kenya, which has clocked 9.607 seconds. Imagine that, a quarter mile, 9.607 seconds. And it's a four-cylinder. Okay.
Haya.
Back to you. Tukuje sasa, mmepatana na Embu sasa.
Embu.
Na hii yenye tuliuza Christie's.
Wataki kuongelea yenye mlilose. Christy ilianza tu vibaya mkidharau Zetech.
Hapana, si Prince Lu na Embu zilikuwa back to back.
Hazikuwa back to back.
Nazo back to back.
Kulikuwa na break.
Kwanza mlikuja Nairobi?
Watu kamaliza namba 3. Yeah, I remember.
Ika hapo ndio hesabu ikaganda. Si mlidharau Zetech ikawapiga.
But hiyo game Zetech mimi sikuwa.
Ilikuwa pool.
Mbona?
Nilikuwa nimeenda Ocha nini.
Oh.
Nilikuwa nimeenda Ocha but nika travel nao Saturday usiku. Ndio nikakaa. Ba hiyo game tulipiga na Oilers lakini sijaiona game tulifight hiyo game.
Oh, hiyo ni nini? Hiyo third place.
No, sasa play now semis. Hey, walitupiga last play bana.
Oh, waliwapiga by the
Lakini walikuwa wametukimbiza. Hizo kuwapeleka ball CC. Au mkiwachia naye mtahema. Tulikuwa tu by the time ilikuwa inaisha, kila
Alafu uko na Bukusi hapo na Ogeto.
Mlikuwa mmechoka wote.
walikuwa na gwara ball kwa zote bado wako kwa ile tulikuwa kwa 5 ya huko. Si ndo tukua hiyo ilikuwa tu lazima hiyo inayo tu walikuwa shida.
Tuambie, losing to Oilers, losing to Daystar, losing to Zetech. Gani ilikuwa inauma?
Like Daystar, kuna hiyo nyuma kama hiyo. Hiyo Daystar, hiyo nayo inakuwa nimeweka kwa roho.
Waliwapiga wakienda final ama wakienda semis?
Kwa
Finals.
Wakienda finals. Kwanza mlikuwa mmesema hiyo game itakuwa rahisi.
Wa. Hadi like vile wali win. Okay, mimi pia mimi nilikuwa nataka win.
walipiga Oilers kuanza, si ndio?
Walipiga Oilers kwanza quarters. After wamepiga Oilers mlikuwa mnafeel aje?
Mimi nilikuwa like kwa feel yes, but Kadoka kama akasema I wish Oilers won.
Alikuwa shaona.
Alikuwa sasa unajua Daystar wanacheza pia wanacheza kama sisi. Au pia si wase. Unajua kunini msa structure ni easy.
Ni easy kubeat the structure.
Akasema tu I wish Daystar won. I mean I wish Oilers won.
Oilers won.
Afu hiyo time imepata tumelose nani? Gabi. Sasa for forwards wako tu
Ni Shem na Shikoli.
Shem Bano na Shikoli. Hiyo game na hiyo nayo inaniumanga hadi wa leo. Hiyo Daystar. Ai. But pia I think tulikuwa tuliforce vitu mingi sana. Cause tuko tumepata scrum kwa 5, nimepass, Nijo ameenda kupass hivi. Amepass tu chini huko tumenoka. Tumepata na chance nyingine, Nijo atolewa nje kwa 5 mara mbili. Mola alitolewa na Odongo kwa 5 tena. Yaani hiyo game tu
But kitu ya kwanza yenye ilihappen hiyo game other than kulose nani Gabi, Odongo alikuwa na one over Mola mentally, alikuwa shabit Mola mentally.
Gabi. Yeah.
So kwanza hii play yenyewe ya kupelekea ball kwa Mola afungue wheels already ilikuwa outside. So ilikuwa tu mshinde hapa within hapa katikati. Na which kwa bit na hapo. Kwa forwards ni Gabi angewasaidia, but Gabi pia kwa hiyo day. So ndio pia ilifanya kwa washinde.
But pia nani alituua?
Na abuko.
Amukoach. Turnover. Je. Na zote alikuwa anachukua kwa Shikoli akibeba hivi.
Noma.
But but sasa pia okay, naye kwa na kwa.
Huyo kijana ako on.
Sasa nini ndo hata ndo alinimaliza zaidi.
Nani?
Ref. Anaitwa nani? Oduor. Sasa tumetinga last play. Oduor kama wewe ni kika.
Akikuharakisha time.
Oduor na the worst ref.
Time is going, time is going.
Yaani anakuharakishanga banadi unashindwa. Si uniambie tu niko na 10 seconds basi.
Si ni jure.
Alafu mi hadi nikaenda nikaambia mwambie tu Oduor. Aniambie tu time mimi niko nayo. Kama niko na 10 seconds mimi nitajipanga na hiyo 10.
Ujipange.
Alikuwa tu come now, now let's go. Sasa hizo mafans wa KCB hapo wananibu nasema wa wa wa. Ai nikasema tu hey, like unaona kick unajuanga kaa iko sawa. Like ilitoka tu hivi nikasema tu shit.
Kaiko sawa. Ai, itaingia.
Naona Shikoli bado hapo anakaza. Jamaa anakaza nini?
Na kaza angeingiza mngeshinde.
Si mimi ningeingiza tunge draw, tuende sudden
Get draw
Mngedraw alafu mwende extra
death.
to nini sudden death.
time. Yeye amekaza na unajua ingi.
Ikishatoka hivi, unajuanga mahali umeiguza unasikia hii inaenda.
Ai, hakuna ni.
Naona tu Shikoli hapo. Unakaza nini na hii?
Ungeshinda game, wewe unataka kukaza last minute.
No. Hiyo ilikuwa no.
Mbona nija kuchukua hiyo kick? Ama wewe ndio ulikuwa kick of the day?
Si alikuwa amepull nini ama?
Sasa Nijo hiyo dude ya kwanza mimi na nilikuwa naiendea. Hiyo ilikuwa hiyo tulikuwa tunatinga hii side. Nilikuwa naendea hivi nikawa Nijo ameichukua. Mimi sijai. Nikawa mtu ameendea kick hata siwezi kwambia ni nikamwachia. Hii ya pili tumetinga hivi. Naangalia Nijo, tana narudi huko.
Ashatana.
Kisha sasa huyu mzee. Niweza nikasema ni sawa tu nikaichukua. Haikuingia. Na twende hivyo basi.
Twende Embu. Embu sasa tuache hizo story zote, imefika Finula.
Embu.
Kick off kwa nani?
Kick off kwa nani?
Kick off.
Onyala. Si ulikuwa unaweka side Onyala?
Kick off. Kwa Festo.
Before mweke kwa Festo, kick off ya kwanza nakumbuka mliekea Malioponda ameinuliwa kushika ball.
Akushika.
Ikatapiwa. Ukumbuki?
Hiyo ni ya kwanza maya. The second two ndo niliweka kwa ya kick off hao ndo walikick. Nani aka Olikusi akatap, Japs akashindwa kushika, ikaland kwa Nijo akatinga.
Akatinga eh.
So nini ya kwanza bado nilikuwa, I think nilikuwa nime aim Festo.
But Festo alikuwa na hepa, hakuna ball yote ilienda kwake.
Alikuwa na epa.
Alikuwa na hepa zote.
So nilikuwa na, so nikiweka kwa nani ni, mali yako sasa ilikuwa inapata nime miss kick imeenda but slightly kwa pod.
Eh. Kwa pod.
So kwa pod nani uki hata si Amalemba, ilikuwa Shikoli I think, ama ni Amalemba alikuwa hiyo side nyingine.
Amalemba. Ilikuwa Malemba.
So nani ulikuwa ukiweka tu mkono hivi anaimiss.
Opondo ashiki eh.
So inapita Wahinya akishika hivi Bano amemweka asha drive.
Eh. Dude.
Tumechukua turnover, nimepiga swing pass kwa Mola. Sasa kitu kaniweka psych, nikaingiza hiyo kick ya huko nini kwa kona.
Eh, Kokono.
Aye, nikajua hawa pass. Next kick off. Sasa Festo alikuwa hii side, alikuwa on my right side. Akaswitch hivi. Gabi akasema huyu ameswitch. Gabi pia akaswitch. Nikasema tunaweka kwake. Sasa hizo anapiga nduru. Hey, Olikusi. Ana like alikuwa literally alikuwa ana scream.
Nakumbuka kita watu kila magharibi huko.
Alikuwa anapiga kelele. So mimi naisha nasema sasa mbona hiyo umeonyesha umeogopa vibaya sana. Like hiyo nayo tulimuuzia uoga.
Eh, mliuzia.
Hapo.
Hapo Matoke ametense anapiga makelele nyuma try box.
Nime asa nikiweka asa nikaweka kwa pod. Pod pia hakushika na ile ilipita Wahinya pia hivi Bano akascore.
Hawashiki. Eh, akatinga.
Hiyo nyingine niliweka kwa nani akanoka. I think niliweka kwa Onyala.
Shikoli akasema.
Niliweka kwa Onyala akascore. Akanoka. So tukaenda scrap na
Hii time bado Japola anambia tulieni, tuko na game, tulieni.
Japol ako, guys, relax, tuko na game. Unaona tu scrum hivi anaenda tu akicheka.
Eh.
Hata hiyo time bado hawakuwa wamepata scrum. Sasa scrum ya kwanza ilikuwa hiyo.
Eh.
Nijo akachukua kadamu hivi, kabitwa Wahinya, nani akamshika, sijui kani Asati, Asati. Kumshika hivi akaoffloadia Malemba. Sasa mimi nilikuwa nishaenda. Mimi nilikuwa nishaanza kwenda hiyo. Malemba akapea Mola. Mola akajaribu kunini, of course nani alikuwa ashamwekea ile ya round. Sasa Mola aka take two contact. Sasa Festo akakuja kumsaidia kumweka chini. Nani akaendelea turnover. Na Malemba akamclear. Lakini nilishika tu hiyo ball hivi, niliona Shikoli hapa.
Na bano.
Na niliona Bano, hiyo line najuanga Bano anaichukua.
Eh, ukaeka shot eh.
So hiyo line najuanga tu Bano.
Fupi.
Nilitoka tu hivi, nikaona Shikoli wewe utatinga hivi. Wewe bado unaningoja hivi.
Ushafunga.
Eh, uko hivi bala ukimbie.
Ai.
Eh.
Nilipea tu hivi Bano hivi, nani alimtackle kama amestretch, Japs hapo amezu.
Dude.
No, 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 no. Ai, refa anamwambia.
No, nini?
Anasema imeguza line.
34. Eh.
Refa anamwambia as long as it touches the line, it's a try.
You try.
Hapo bado hawakuwa wanaamini. Yaani, hey, hakuna kitu ilikuwa inawawakia. Hadi unajua walikuwa wamechange hadi strategy.
And then
So hiyo wing walikusi yako walikuwa wanaweka na Floyd. So haiki this time na Asati nini. Tena wanasema, kwani hawa vijana wanatumia nini hizi?
na after nini? Na after the yellow card
Na hiyo yellow card, Gabi alipataje hiyo yellow? Oh, alitap ball.
alitap. Yes, allegedly.
Eh, Gabi alitap ball.
So hiyo yellow card. Msali nini, msali bland hapo ni Amalemba because nani alirudi tu ndani. But I think pia Mola pia alikuwa ameenda kufunga nje sasa. Because the only thing tu alifanya, ali run nje hivi akarudi ndani mbio. Sasa nani alienda high? Ukienda high na mseme kuja na hiyo wheels, hauwezi mshika, utashika tu mashati. So angeenda low ama ange lead na shoulder, angemtackle.
But Floyd alitinga dude ngapi hiyo game?
Tatu.
Hat-trick.
Tatu, hat-trick.
Hat-trick.
But
Amko mna feel ni kama mna lose?
at some point mimi nilifeel like, kwanza mali ilifika 24-21.
Eh, wamerudi. Eh.
Yes, ilikuwa 24.
Nikasema wow, wow. But niliona, like now coming to watch hizo games baadaye, niliona tulikuwa tunataka kuendea turnovers. So tunapata afu KCB wako na venye wanajua kushikilia watu kwa hizo. Kwa sababu alikuwa anapata hapo hiyo Floyd anachukua tu hapo hivyo ana score. Ai, so ilikuwa very easy. Alafu sasa ilifika hiyo 24 nini?
Akarudi.
Tumepata kwa ni scrum ilikuwa nini? Gabi huku nani amemtackle? Gabi tena ameachilia ball, amesimama tena. Kwenda tena hivi nani kumtackle, akaachilia tena akasimama. So akatoa full game.
Nani kumtackle hivi. Unaona ile unataka mtu kama umedrive. Akapea nani hiyo chance.
Waffle.
Azi Onyala. Onyala amedrive hivi. Kitu ilitusaidia Festo alikuja na haraka akaknock hiyo ball.
Oh, nakumbuka Festo akidrop ball kwa rack.
Wa.
Juu ilikuwa iko dude ingekuwa turnover smart.
Hiyo na hiyo turnover ingeiva. Ingekuwa mbaya.
Wangewadishi.
Ingekuwa mbaya.
So hadi tulipata hiyo scrum. Nikinini hivi hutaikalia. Ref akasema zi time haijaisha. Nijo tukacheza.
Oh, alisema. Unajua tulishangaa mbona ukick ball out.
So by the time mi napata hiyo ball, ref alikuwa ashasema time is up, but mi sikuwa nimesikia.
Okay.
But by nishaona Olukusi kwa wing, alafu Onyala sha nini kwa shikoli.
Kona waffles.
Nikasema tu hapa nita nini overpass hivi.
Waffles ndo Nyala akafanya ile yake yake.
Nikarusha.
Ile anguka chini.
Ilianguka chini, nani akashika.
And then ikabounce.
So nani akaenda nje ile damu yake tu hivi. Akafanya na
Nakimbia na nguvu bana.
na anakimbia na nguvu.
Baze. Kitu ikaweza mtega.
Bora afike.
Ai, bora tu afike.
Anaweza anguka chini vibaya. Akadive kwa hiyo ground yenye ni ngumu, lakini ni mgumu pia.
Bana.
But hiyo ilikuwa good confirmation that
Yeah.
Mngewachezea ngoma ya confirmation.
yeah, tulikuwa sasa hiyo dunda yote tu tulikuwa tunaimba all my enemies. Hiyo walituimbia inaitwa ni Kabeberi ama ni gani tuliuza Christie's.
Chris
Walituimbia hiyo ngoma. Wa hata hawakuja dunda hiyo siku.
Waleta tu mtaani.
Si walienda club au kuja au kurudisha ground.
au kuenda hiyo.
Wewe utarudi.
By the way, nakumbuka tukipatana na wao nini fulani. So okay, na the game naweza kuongelea ni hiyo game ya Dala Sevens Quarters.
Ya Dala.
Again.
Hiyo kota sasa.
Yeah.
Mimi nilikuwa tu nishaambia maboys. Hapo wewe lazima nilikuwa najua hapa itakuwa piga hivi group stage. Itakuwa noma. So hadi nilikuwa nishasema si nilikuwa nishaamua.
Tupatane nao basi.
Second place.
Kwani iko nini?
Acha tupatane na hii tukue tu number 2, tupatane na KCB. But mimi na sikuwa na hopes though because tulikuwa tusha lose Gabi na
Depth Niger.
Nigel Okola pia.
Nigel. So nilikuwa like wow. Hapo nilikuwa like hapa itakuwa ngumu. But sasa vile tuliingia hiyo game. But nilikuwa like nilikuwa na hope but si vile imekuanga.
Sana.
So niko tu like ay, ningekuwa hapa na Nijo ama na. So vile tuliingia hiyo game tukianza hivi, I think hao ndo waliscore kwa afu na sasa waliscore off, mimi nilimiss hiyo kick off, sikushika, wakascore.
Walifunga. Yes.
Kidogo hivi tumepata tumescore. Nikasema guys, tunaweza tena second half tena tumeanza tu hivi.
Mara mbili.
Sisi ndio tumescore.
Tukafunga.
Nasema guys, jueni tuko na sasa Japs mazendo
Ndio hii.
Japs akawa nini mazee off bench.
Katoka bench.
hiyo but ni ile kitu ilimsaidia ni experience ako nayo because aliona mwendo.
Kwa confirmia. Mwendo.
But me I swear mi ningekuwa Brayo, I swear mi ningemtackle
Nakumbuka uliniambia. Juu alienda kanini mwendo akabaki na mguu mmoja katini.
mara mbili, si hata once.
Mara mbili.
Sa that hiyo game okay, tuseme nitablame Brayo, lakini kuna decision tu alimake bana, na imebaki 1 minute. Line out, sasa mimi nilikuwa naosha line out because Brayo ajiamini sana line out. Nimesha line out, nimempea.
Alikuwa
Sasa nani ndo ameingia? Zola ndo ameingia, Malema amefurahi na Mola. Wapi? Brayo ana damu anarudi huku.
akanyonya.
Zia anarudi hivi akaona ni kubaya akanirudishia mimi. Sasa mimi nikadu nini bana? Mimi ndo nikanyonywa juu.
Ikakuwa turnover.
So nikienda kutoa Brayo akanock. Like vile sasa nikimwachia hivi akanock ikakuwa. Na hiyo game any breakdown mimi nilikuwa nalala chini.
Na hivyo ndio ilitana.
Nilikuwa nimeisha. Any breakdown nilikuwa napata nilikuwa nalala chini.
No, juu ilikuwa intense.
Yaani nilikuwa nimechoka. Hiyo game I think pia hasa kitu la kuna depth. Sisi tulikuwa sababu bora kwanza na sababu moja mbili.
Sababu bora ni.
So hiyo na nilikuwa nimechoka hiyo game. So hadi event walipata hiyo scrum nilijua tu itakuwa noma. Na hiyo scrum ndo ikaenda, but at least walifight to the end. Haikuwa
Yeah.
Haikuwa that easy.
ati rahisi. Ai hiyo.
At least waliwapea flowers zenyu time ya service.
Bye.
Wacha jana sasa wanakasirika wanaambia mjue si msaba. Lakini ndio ujuange hawa tu kwa wapeti. Kwa KCB.
Wanakuja
Lakini si hata upeke hadi Kabras.
Lakini unajua ukipata mahali unapigana, wewe pigana tu.
Wewe pigana. But wajua ni wacheki mix anoni kupiga banta mi kama mse wa blood na stats. Si ni age mates. Ina make sense ni kupiga banta tukiwapiga utarudisha. Wajua nakumbuka last season bana Nyambua na jam game yetu.
bana.
A whole captain nakasirika bana juu ya banta ya online.
Ati amekuwekea lawama, oh bla bla bla.
Ai. Juu ya Bante wale.
Yeah.
Ai, sasa, ai.
Si ati ulimtusi, si ati ulifanya nini, banta tu.
Banta, lakini hii banta ukiweka kwa roho, ai, utakufa peke yako.
Ufai kuweka kwa roho.
Ai, banta hata huko ndani unatusiwanga, unaambiwa everything, lakini hufai kuweka kwa roho, inafaa hii unaisikia ikitoka.
Yeah.
Okay.
But lakini hakuna kitu unichekesha kwa watu wa hizo matimu zenye tuseme somehow wako reserved. Hizo ma KCB, Oilers. Au hizo ni team zenye unarusha banda, but sasa tuseme admin hawezi rudisha ama wenyewe hawezi rudisha, kwa tu hapo wanangoja tu grao ifike akupiga akwambie, basi ona, si uongee tu kuna simu bana.
Ulikuwa unaongea. Huyu ni Ibrahim Mayo sasa nimekupata kwa ground.
So ano bazoi, tukimaliza, thanks for coming. Imefanya hii imebamba by the way, ime look fresh. Huu mseka tu unaweza mchukua mwende mkae tu naye ufix tu sense of humor yake kidogo, akue a little bit sharp. Hizo episode zote hakuna joke anashika.
At least mi si Marvin.
Usikilie Mavo. Nyote na Mavo.
Ngori yako deal na ngori yake.
Kama unaweza msaidia tu at least hata umpe mavitu tu hivi ashikange hizi vitu. Ama akae na Bano aanze kusikia hizo za Bano, at least hizo dry akishikanga kidogo.
Tamuita ita. Tunatoa Kabras next January.
Utapiga Kabras banta?
Ai, standard. Standard buda.
Mtawapiga sugar
Buda lazima mi uko nimeprepare.
Wanakuja ama mnaenda?
Tunaenda.
Just kama tuko na tuweka Kabras.
Ai, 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 ai. Niulize like swali tu. So venye Impala wamepigwa 23 mlicheka?
Sisi tumepiga 72, ndio kucheka aje.
Sio at least hatukupigwa mingi.
Tuwape. Ya sisi tunasema
Haikufika 80.
at least haikuwa mingi. Tunasema at least this is the highest losers weekend.
Ungekuwa the SU weekend ingekuwa mbaya.
Haingekuwa mbaya bana.
Yeah, so niko
So kama KCB iliwapiga 77 na mko Nairobi, imagine fatigue ya kutravel hadi Kabras itafika ngapi?
Tunaenda Thursday.
so tu focus hiyo game. Sasa hivi tuna Zetech alafu Oilers
Zetech.
So but mnaona ikifika ngapi?
alafu.
Ama itapita ngapi ano?
Wewe si relax. Acha hiyo game. Hiyo game ikifika nitakupigia simu. Na tutaingia live.
Any final words, Matoke?
Tutaingia live.
Ano, thanks for coming through maze.
Baba.
Mimi napenda service yenye umepeana for Strath, and then ulikuwa sevens nini. Kazi kwanza this year I'm very proud kazi yenye umefanya for the team.
So last year uko proud?
No, nimesema more proud. Ni nini?
Ano amekwanga constant, ninyi hamjakuwa mkiona.
Nasema this year ni more proud cause yes. But yeah, very proud and thank you for coming through. Thank you for creating time and I wish you well going forward. And hopefully we see you again.
Baba.
Ano, any message uko nao to mse mwenye anadai kuingia rugby na maybe ako na mwili ndogo and something of that sort, anakuwa discouraged, ni gani?
Itabidi tu umetake the ball step. Hakuna msee atakupush. Ni wewe tu utajipush. Hiyo nini haitokangi from anyone else, hiyo motivation. It has to come from within. Na lazima pia ukuwe na a big heart. Kama una big heart, hii game tena utasurvive.
Simwezi kuwa na roho ndogo na mwili ndogo, lazima moja ikuwe kubwa.
Lazima moja ikuwe kubwa. But pia watu wakubwa pia kuna wenye wanakuwa wanatembea na roho ndogo.
Roho ndogo.
So I think hii game first of all ndio survive. Kama roho yako ikuwe na roho juu. Ukuwe ni msee hauogopi bana. Ukiwa mwoga bana.
Inakuwa noma.
Hii game nayo ni scary bana.
Anakuizi.
Hakuna rahisi.
Matoke ukipiga banta ujua ni maplayer ndo anaumia.
Bambe.
Mi nifanye kazi yangu.
But yeye ana enjoy.
Kila mtu afanye kazi yake.
Yeye kila mtu anafanya job yake. Yeye ana enjoy part yake. Pia sisi tunafanya tu enjoy part yetu.
Ndio ipatini.
Tutaweka tax basi.
So huyo mzee take tu hiyo ball step. Hakuna msee atakupush. Na pia I say like same msee ametoka high school. Pia the club you go to matters a lot.
Ina matter.
A lot. Hiyo ina determine kama utaendelea hii rugby ama itaishia hapo.
Utaacha. Okay. So shukran kwa kukam. All the best for the rest of your games, na maybe at the end of the season upate hiyo call up ya Simbas.
Baba.
Na wasipokuita pia tutakuwa hapa kuwataja mtu amemwona hamjamuita. Juu anaitwa Muita. For the first time Matoke amepata, by the way guys, nitamtumia 20 bob. It's been a long time coming.
Mi sitaki. Najua hata hiyo 20 bob hauna, unatoa wapi?
So guys, that was Rogue Rugby episode 31. We're out.